Kwa hivyo kiuhalisia ni kwamba Joho hawezi kuwa waziri wakati huo huo kuwa kiongozi wa chama cha ODM.
Yeye mwenyewe aliresign, si alikuwa deputy, umesahau wewe ulizaliwa lini?
Na nafahamu vizuri aliresign mwenyewe alipochaguliwa kama waziri wa madini na uchumi samawati.
Na si aliresign mwenyewe? Sasa unamsikia Musalia akiongea mambo ya ANC ama ya UDA ama ya Na yeye alikuwa party leader, naye pia akaresign, akajua huu prime cabinet secretary ni mzuri kuliko kuwa party leader wa ANC na hakuna sitaki kuzungumza.
Sasa ndio maana mimi nikawa nafikiria la hasha, na pengine akaresign. Ndio. Perfect.
Sasa tatizo liko wapi?
A very good submission, eh? Now, maybe they want Joho to be like Moses Wetangula, the Speaker for the National Assembly, who still hold the party leader of Ford Kenya.
But the law allows him. Unajua Moses Wetangula is not in the executive. Proposal ya Ndindi Nyoro ya Kiharu, pesa zake za mwaka ni 202 million. Ni sawa? Kwa sababu yeye ana wadi nyingi siku hizi, CDF inapeana kulingana the number of wards.
The number of votes, yes.
Mimi yangu ni 192 kwa sababu na 5 nadhani ana 6, ndio maana na nyingi.
Yes.
Hiyo si tatizo. Lakini kwenye proposal yake ambayo nitakutumia copy na yeyote anayenisikiliza ataweza kuitoa katika website ya NGCDF.
Ndio.
Day school as we speak, Ndindi Nyoro ameallocate 24 million. Na yeye mwenyewe alikuwa on record akisema ana watoto 12,000 wa day school. Unaona? So kulingana na ile proposal ambayo imefanya na bodi imepitisha 24 million versus 12,000, maximum anaweza kupeana pesa ngapi kwa mtoto?
Tunapiga tu
2,000. Hesabu kwangu nimekuambia mimi ni mtu wa MPC, wewe ulisoma juzi, sijui ulisomea nini? 2,000 kwa mwaka.
Ndio. Yes.
2,000 kwa mwaka.
Kwa mwaka. Yes.
Sasa 2,000 kwa mwaka hiyo ndio anaweza maximum anaweza kutoa. Mzazi naye atoe 1,500, 500 shillings per day, si ndio? Itakuwa 3,500 kwa mwaka. Day school is free tuition kulingana na serikali.
Ndio.
Iliyobaki day school mtu mzazi analipia ni chakula ya lunch.
Ndio.
Sasa ukiniambia mimi kwamba katika 3500 mtoto anaweza kula for 9 months shule, haingii akilini. Sisemi kwamba haiwezekani, lakini sio kupitia CDF na ile pesa ambayo amefanya. Pengine labda tuambie labda mfuko wake ni mkubwa personal wa kwamba anawanunulia chakula ama kuna wafadhili katika constituency yake.
Ndio.
Nikimuuliza waziri hata saa hizi, na ni rafiki yangu na namheshimu kama waziri kutoka Pwani hii kiongozi, nimwambie hebu tuambie hizi royalties zetu za community.
Ndio.
Manake mimi ni kiongozi wa nyanjani, county watajivutia, lakini hizi za community yangu zitakuja lini? Hana date. Mpigie simu mwambie hizi community za best 10 years zitakuja lini. Ye mwenyewe hana date, lakini anakuja na the same template.
Hana tarehe. Ndio.
Sasa yeye hana makosa. Lakini kuna mahali pale ambapo sasa unaona sisi viongozi wa Kwale na wananchi wa Kwale wanasema ukidanganywa mara moja ulikuwa hukujua, lakini mara ya pili ni uzuzu wako.
Ndio.
Sasa ndipo wewe mwenyewe ndio umeamua. Sitaki kutumia lugha mbaya ya watu wa pwani kwamba ushoga wa siku moja si ushoga.
Naam, hujambo na karibu katika The Power Seat. Jina langu ni David Otieno. Leo tumefanikiwa kukuwa na mbunge wa Matuga kwa muhula wake wa pili. Alianza siasa yake 2017, chama ni ANC. Leo tumejipanga kudadisi mambo mengi ya kisiasa ukanda wa pwani, kimataifa na hata kitaifa. Tandaza amekuwa mbunge kwa muhula miwili jinsi nilivyokueleza. Amekuwa na chama cha ANC ambacho 2022 nafikiri baada ya hiyo ilivunjiliwa mbali na kuwekwa na kujiunga rasmi na chama cha UDA, chama tawala. Tunaangazia mambo mengi kuhusu ukanda huu wa pwani. Kwa hivyo tutakuwa nachukua nafasi hii kuweza kumkaribisha na tuanze mdahalo wetu moja kwa moja. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana wasikilizaji wetu watukufu wa Kenya wenzangu.
Ndio.
Majina yangu kamili hasa naitwa Kassim Ali Sawa, lakini watu wamezoea kuniita Tandaza, ambalo nililieka pia liko kwa stakabadhi zangu sasa, kwa sababu nilipotoka chuo mwaka wa 90 kama mhandisi ama civil engineer by profession, nilienda moja kwa moja kwa biashara na nikawa na kampuni yangu inaitwa Tandaza Contractors Company Limited.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Umesema kuanzia mbunge, kuanzia kwa siasa kuanzia 2017, lakini pia hapo umenoa bro.
Ndio.
Mimi nilisimama kwa mara ya kwanza 2007 Na majina yangu ni Kassim Ali Sawa, lakini kwa sababu ya kampuni ambayo nilikuwa nimekaa nayo karibu miaka 20 na watu walikuwa washazoea kuniita Tandaza.
Ndio.
Kwa hivyo 2007 niliposimama nikaanguka. Kuna sababu nyingi, lakini mojawapo ikawa wapigaji kura wengi walioenda kuangalia Kassim Ali Sawa, walipoenda kuangalia Tandaza alikuwa hayupo.
Wakamkosa. Ndio.
Na nikapata simu moja kwa moja, kwani umejitoa? Manake nimeenda nimeangalia mara mbili mbili sioni jina lako, kwa hivyo imebidi nipigie tu mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nikaanguka. Alafu kukawa na by election 2010, nikarudi tena nikaanguka tena.
Ndio.
Lakini unajua ukiwa unaanguka pia unaangalia makosa yako. Moja ni hilo la Tandaza.
Bila shaka. Ndio.
Kwa hivyo nikachukua Tandaza, ijapokuwa ni kampuni, Tandaza Contractors Company Limited, nikaibandika kwenye stakabadhi zangu, ndio mpigaji kura akifika aone Tandaza.
Ndio.
Na nilipofanya hivyo, hola, nikapita.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha hiyo ilikuwa imechangia mbali na sababu zingine.
Ndio.
Kwa hivyo siasa yangu haikuanza 2017.
Na saba.
17 ndio nilifaulu, lakini ilianza 2007 ile ya kusimama.
Ndio.
Lakini pia haikuanza hapo.
Ndio.
Wakati nikiwa chuo pia nilikuwa finance secretary. Kwa hivyo siasa yangu inasema ilianza wakati nikiwa chuoni wakati huo, miaka ya 80.
Uko chuoni. Ndio.
Miaka yangu ni mingi kidogo, pengine unaweza shangaa.
Katika chuo kikuu cha Moi
Wakati huo engineering ilikuwa iko tu the University of Nairobi.
of Nairobi.
Kuna nyinyi wengine mlisomea university, sisi tulisomea the University of Nairobi.
Ndio.
Halafu kwa bahati mbaya pia ama nzuri, sisi wengine pia tulisomea the Alliance High School. Unajua zile shule zinaanza na the, ni kidogo, ni kidogo sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wakati huo ilikuwa ni University of Nairobi ndio wanatoa civil engineers 40 kwa mwaka, namna hiyo.
Okay. That was so good, eh? Na ndio chuo cha kipekee ambacho pia kinatoa mawakili shupavu wakati huo pia.
Wakati unajua ilikuwa wakati tukienda sisi ilikuwa University of Nairobi unasomea hizi courses zingine, medicine, engineering, architecture na mengine.
Ndio. Ndio.
Kenyatta University ilikuwa ni cha walimu peke yake ndio kinatoa degree Kenya mzima. So ukienda Kenyatta unasomea education.
Wewe ni mwalimu, ndio.
Alafu ikiwa ulikuwa unasomea diploma ndio kulikuwa na hizi colleges zingine, Kenya Science, Kigumo Teachers nini, walikuwa wakifundisha diploma wakati huo.
Ndio.
Lakini sasa universities zinafundisha kila kitu kuanzia certificate mpaka, ambao mimi siungi mkono huo mfumo, naona sasa umechanganya watu kidogo.
Mpaka ilileta gumzo, lakini serikali imejaribu kuitoa na kuweka katika TVET, but baadhi ya vyuo vikuu bado vinaendelea na masomo kama hayo.
Lakini
Simba Golini ndio nyumbani. Safari yako, hebu tueleze Simba Golini maisha ilikuwa vipi mpaka ukafika Alliance kivipi, kutoka ukanda wa pwani tena Kwale?
Maisha yangu naweza ule ukweli ni yale maisha ambayo tunasema ni ya maisha ya wengi saa hizi ya Kenya, ile ya kuzaliwa mahali ambapo mwanzo mimi nililelewa, Kiswahili wake nanipa shida kama kawaida.
Ndio. Ndio.
Nililelewa na mamangu.
Ndio.
Babangu alituacha nikiwa bado niko primary kule Vyongwani. Maanake nilikuwa Vyongwani Primary School. Kijiji chetu kikiitwa Nyando.
Ndio.
Kwa hivyo mzee alituacha tukiwa bado tuko primary. Kwa hivyo wakati nikifanya mtihani wa darasa la 7 ilikuwa yeye tayari ashatuacha. Na tukawa hatuna fee, nisingeenda secondary school kusema kweli.
Ndio.
Tukajaribu wanasiasa, singetaka kuwataja majina yao, wale wa kule Kwale wakati huo, na wakasema hawawezi kunipeleka shule.
Ndio.
Wakumbuka marehemu mamangu akilia machozi kama mtoto mdogo, mtoto wake amepita, lakini viongozi wanasema, na mama ni wale watu wa mashambani. Kama ni kazi ilikuwa ni zile kazi za kulimia mashamba ya watu.
Ya watu, ndio.
Mimi mwenyewe nishawahi kuambatana na marehemu mama kwenda kulimia mashamba ya watu, ndio either tununue uniform ama chakula, nikiwa bado niko primary, wacha hata wakati nikienda secondary.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa bahati nzuri nitamtaja Noah Katana Ngala ambaye wakati huo alikuwa ni mbunge wa wakati huo ikiitwa, nafikiri ilikuwa tu ni Kilifi Central North, na unajua constituency ilikuwa tatu.
Ndio.
Tulipomwendea kwake na hakuwa mbunge wetu, yeye alipoona ile marks na ile shule akahuzunika sana na akasema mimi nitampeleka shule.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mimi nilipelekwa shule na Noah Katana Ngala akiwa mbunge wa Kilifi, mimi nikiwa ni mtu wa kutoka Kwale, baada ya wabunge wangu wakati huo kusema hana njia ya kuhakikisha mimi naweza kwenda shule.
Kwale. Umeenda shule. Ndio.
Kwa hivyo kwa kifupi, hayo ndio maisha ambayo nimeweza kupitia.
Ule bila shaka.
Na nakumbuka katika hayo maisha magumu, najivunia kwamba Nilifanya kazi ya mjengo nikiwa bado niko primary na nikiwa secondary. Pengine niwaambie tu kweli, wakati huo ulikuwa kazi ya mjengo ulikuwa unalipwa shilingi 6 kwa siku. Unaona, na nilikuwa kila nikienda kwa mjengo, nashukuru wale siwakumbuki, lakini walikuwa wanaona huyu mtoto naye amekuja hapa atafanya nini?
Ndio.
Sasa nilikuwa either nitaambiwa wewe nenda ukaokote okote yale mawe ambao mafundi, maana yake nilikuwa siwezi hata kuinua jiwe ama siwezi kukoroga, lakini umri bado mdogo, asema okota okota mawe ama ule mchanga ambao umemwaika mwaika uregeshe regeshe, lakini jioni na mimi nalipwa.
Bila shaka. Umri bado mdogo.
Kwa hivyo na nazungumzia hiyo ni miaka ya 70 sio miaka ya 2010 2000.
Miaka ya 70. Na shilingi 6 ilikuwa inafanya nini katika maisha yenu?
Bro, nakumbuka wakati huo nilikuwa nikitumwa kilo ya unga dukani ilikuwa ni peni 6, 60 cents, si shilingi, 60 cents.
Ndio. 60, yeah, 60 cents. Yes.
Maskini kulikuwa na sijui kama wenzangu wanakumbuka wale ambao wako kiasi chetu. Zamani ilikuwa matajiri wananunua mfuko huu wa unga wa packet. Lakini wale maskini yale maduka walikuwa wana masanduku ya unga wa gunia ambao utakuta una nyuzi nyuzi za unga, gunia ile la kawaida ili, unaona, ndio ulikuwa unawekwa.
Ndio.
Sasa unapimiwa, ukitaka kilo moja unapimiwa. Nakumbuka vizuri by 78 79 ilikuwa 60 cents per kilo.
Ndio. Yes.
Lakini yule ambaye alikuwa na pesa sasa alikuwa ananunua huo mfuko wa unga sasa ule ambao uko packed, nafikiri kama sikosei ilikuwa ndio senti 70. Kwa hivyo ikiwa ni paketi ya kilo 2 ni 1 shilling and 40 cents.
And 40 cents, yeah.
Sisi tunakula kilo 2 kwa 1 shilling and 20 cents.
And 20 cents, yeah.
Unaona? Kwa hivyo ilikuwa hela, labda saa hizi ingekuwa labda wale wanaweza kufanya hesabu, labda ingekuwa labda kiama chake ni kama kilo ya unga saa hizi ni pesa ngapi?
Eh? Kilo ya unga ni 85.
85.
Ndio.
Sasa wakati ule ilikuwa 60 cents. So unaona it's like over 1000.
Ah.
Because haikuwa 6 shillings, ilikuwa 60 cents.
Yes, 60 cents. Kwenye shilingi umebaki na 40 cents.
Wakati ule na senti.
Ah.
So you can imagine from 60 cents to 80 shillings to 85 shillings wakati huu.
To 85. Yes. It was a good money.
Unaona? Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo tuliweza kuishi. Kwa hivyo nimefanya kazi kwenye shamba za watu, nimefanya kazi ya mjengo, nimefanya kazi ya vitaru au mabaniani waliokuwa wakinini na marehemu mama ndio alikuwa akienda kulimia hiyo miraba ndio tuweze kuishi.
Yeah.
Na nashukuru pale pale nilipofika. Kwa hivyo ni safari. Ni safari ndefu.
Kipindi hicho mko watoto wangapi hivi?
Kwa baba, kwa sababu baba hakuwa na bibi wengi sana, alikuwa na bibi wanne, tulikuwa karibu 20.
Ndio.
Lakini kwa mama tulikuwa watoto wawili peke yake.
Ndio. Na wewe ndio wa kwanza.
Na mimi ndio wa kwanza, na mdogo wangu ambaye ananifuatia.
Ah. Okay.
Kwa hivyo tuseme, na katika vile tulilelewa, au mabibi hawakuwa wanakaa pamoja. Kwa hivyo kila mtu alikuwa na shamba lake na boma lake.
Ako boma lake. Ndio.
Naona nilijuana na hawa ndugu zangu baada ya kuwa naona nimemaliza form 6.
Okay.
Ndio nikaanza kujua kuna mama mkubwa na watoto wake hawa, mama mwingine mdogo, lakini katika kukua kwetu kila mtu alikuwa anaishi na mama yake.
Ndio. Na mama yake. Safari ya kuwa mhandisi ilianza vipi?
No.
Ama kwa sababu ulikuwa unafanya kazi katika mijengo ukaona nami siku moja nataka kuwa fundi?
Sio hivyo hasa, lakini kwanza kama nilivyotanguliza nilifanya A levels Alliance High School.
Yes.
Na nilikuwa nimefanya maths, physics and chemistry. Unajua wakati ule ulikuwa ukienda A level unachagua, ni kama hivi sasa wamejaribu kurejesha hizo wanasema pathways.
Pathways, yes.
Mtu anayetaka kwenda medicine tayari anafanya maths, biology and chemistry.
Yes. Anajipata katika STEM saa hizi.
Sasa sio STEM haya, unajua vizuri wewe ni kwa juzi juzi.
Yes.
Huyu anaenda medicine. Yule wa law naye ana masomo yake ambayo anafanya.
Yes.
Sasa mimi nilikuwa mtu wa maths, physics and chemistry.
Yes.
Ukifanya maths, physics and chemistry moja kwa moja lazima kama utafanya vizuri ni kwenda kwa engineering, si ndio?
Yes.
Sasa nikawa nafikiria, na engineering wakati huo zilikuwa tatu tu, sio kama hivi sasa ni nyingi. Either mechanical engineer, civil engineering na electrical engineering. Sasa nikafikiria mechanical engineering wakati huo unafikiria ni mambo ya maengine, eh? Maengine na nini, na umri wangu na ufupi wangu, najua pia kimo changu kidogo kinanisaidia.
Ndio.
Nikaona hii mambo ya kusukuma sukumana na maengine sitaweza.
Ndio.
Sasa nikawa nimebaki na electrical na civil.
Yes.
Sasa katika hizo mbili Hii civil ndio nikawa sielewi nini. Yaani mimi nazungumza tu kweli.
Nini?
Sikuwa na career guidance ati path mtu akaniambia hii ni hivi, hii ni hivi, ni hivi.
Ndio.
Hii mechanical nilitoa kwa sababu niliona siwezani na kuinua mainjini.
Ndio.
Katika hizi mbili electrical najua ni stima. Lakini hii civil engineering ni nini? Nikasema wacha nikafanye kitu ambayo I would want to do something new ambayo that I don't know.
Ni gani? That you don't know. Yes.
Actually that is how I ended. Hapo ndio niliishia kufanya civil engineering. Lakini baada ya hapo
Ndio.
1990 nilipo graduate, sikuwa nataka kuajiriwa na kufanya civil engineering as such, kwa sababu nimekuambia nilienda tu ile kujua ni nini.
Ni nini?
Nilifanya vizuri katika darasa letu. Mmoja ndiye alikuwa amepata first class na wanne wakawa wamepata second class upper division.
Upper division hiyo.
So moja kwa moja nikapata admission ya masters. Lakini sasa kulingana na changamoto za nyumbani nikawa kuendelea na masomo ni ngumu. Maybe nielezee kwanza kwamba changamoto moja ambayo si changamoto lakini ilinifanya nisiendelee na masomo ni kwamba nilioa baada ya kumaliza chuo form 6.
Form 6.
Kwa hivyo wakati nikienda NYS na nikienda university nilikuwa nishaoa tayari.
Yes. Yes.
Kwa hivyo nilikuwa tu na ngoja nimalize lini nishughulikie mambo ya nyumbani.
Ah.
Ndio maana sikuenda master.
Na vijana wa siku hizi atauliza haraka ilikuwa ni ya nini?
Vitu vizuri mimi huwa sipendi kungojea.
Yes.
Vitu vizuri mimi huwa sipendi kungojea. Na hakuna kitu kizuri kama kuwa na bibi. Unless wewe mgonjwa. Unajua sasa inategemea kama hali yako ya afya haikuruhusu na nini.
Ndiyo.
Lakini mimi nashangaa sana vijana wanasema mimi siwezi kuoa saa hizi kwa sababu labda sina hela, sina nini.
Sina pesa, ndiyo.
Lakini ukweli ni kwamba una girlfriend ama una girlfriends, si ndio?
Kweli.
Sasa unajipatia tu shida zaidi. Sisi tunajua ni rahisi kumlea bibi kuliko kumlea girlfriend. Sasa kama una yeah, hiyo ndio ukweli. Sijui kama unaishi maisha, lakini kama kule kwetu sasa sisi tuishi mashambani.
Yes.
Mimi nikiwa na bibi yangu nikipata unga naweza mwambia tafuta mboga za majani na tule. Lakini we niambie girlfriend, utamwambia akatafuta mboga za majani, hata omena naweza mpelekea girlfriend.
Ah. Ah, ah.
Lakini nyumbani
Atapata za bure.
unaweza utampatia hata kama ni omena.
Ndiyo.
Kwa hivyo katika hilo hali yangu ya maisha, kitu kimoja ambacho mimi naweza sema nilikifanya tofauti na wenzangu ni kwamba nilioa kabla niende university.
Yes.
Na watu walikuwa hawaamini kwamba na bibi, lakini ukweli nilioa kabla niende university. Na swala la kuchagua kuwa mhandisi nimelijibu, na nilipomaliza pia sikuwa sana kutaka kufanya uhandisi kwa sababu kabla niende chuo mimi nilikuwa nimeanza biashara. Kwa hivyo mimi nasema ni mwanabiashara. Uhandisi nimesomea, nimesoma zaidi masters ya biashara, nimefanya PhD, lakini hasa mimi ni mwana biashara.
Mwanabiashara.
Na ni muhimu pia nikuelezee hii biashara yangu ilianzaje. Unaona?
Ndio.
Katika ile hali ya kukua katika zile shida ambazo nashukuru nilipitia hizo shida.
Ndio.
Mara ni sisi tulikuwa ni wale watu ambao ulikuwa unaenda shule primary, lakini kwa sababu ya hali ngumu pale nyumbani, mama anatengeneza mahamri, unaenda kuuza shule. Sasa nasema ni hali mbaya, lakini mimi iliniingia hiyo hamu ya kufanya biashara.
Biashara.
Tuko watu wa mashambani, pengine wakati huo kuna mananasi ama ndizi zimeiva, unapatiwa, unaenda kuuza.
Ndio.
Mihogo imekuwa tayari, unapatiwa, unaenda kuuza. Nikiwa primary, Kizungu utasema ni child labor, but to me, I'm saying I benefited out of that experience nikiwa mdogo.
Yes. You learned through the experience.
I learned through the experience.
Yes.
So by the time nikimaliza form 6, kabla niende chuo nikaanzisha biashara.
Yes.
Na hii pesa yangu ya biashara pia ningetaka nikuelezee nilipata vipi. Wakati huo pale Alliance High School ilikuwa wanaruhusu watoto, ambayo pengine watu wa lebo atasema ni mbaya, of course siku hizi hakuna tena.
Ndio.
Lakini ilikuwa yule principal aliyekuwa pale alikuwa ni kama ambaye anaelewa kwamba kuna jamii zingine hata shule zikifungwa kupata nauli kurudi ni ngumu.
Ambazo maisha ni chini. Ndio. Ni changamoto. Ndio.
Na mimi nilikuwa mmoja wao na sikuwa peke yangu. Pengine wale wenzangu wangetaka kutajwa kwamba walifanya kazi ya shamba wakiwa shule, lakini mimi nasema ni katika yale mafunzo ambayo na imani yamechangia pale ambapo niko sasa hivi. Kwa hivyo ilikuwa kila weekend hakuna mzazi anakuja kukuangalia, huna relative wa kukuangalia, wengine wamekuja kuangalia wewe huna chapati, huna boflo. Sasa principal akasema kama unataka kwenda shambani, tuna shamba kubwa sana Alliance huko school ikienda mpaka Ondiri.
Ndio.
Unajua wanafuga ng'ombe, nguruwe, mbuzi, kuku namna hiyo.
Sasa unapatiwa kibarua tu kidogo, sio ati ni really hard labor, lakini unapatiwa kibarua light kama mwanafunzi, lakini unalipwa.
Yes.
Unaona, unalipwa.
Unalipwa.
Na sikumbuki vizuri tulikuwa na tulipa pesa ngapi ule ukweli. Lakini baada ya kuwa nimefanya hicho kibarua cha weekend weekend sasa, mpaka nilipomaliza form 6 nilikuwa nimechanga, mbali na kuwa nilikuwa nikitumia kuja nauli nyumbani na kurudi, nilikuwa nina 1200.
Ndio. Kwa miaka ngapi
1200 katika hicho kipindi ambacho nilifanya.
uko shule?
Sasa hizo ni 1200, that is 1985, kwa sababu nilimaliza A level 1985, 1200.
200. That was a big money. Yes.
Sasa kwa sababu nilikuwa tayari na ile akili ya biashara ambayo nasema nilianzia kutoka nikiwa primary, nikaona sasa mi wacha nikafanya biashara kule nyumbani kwetu kijijini.
Mdogo. Ndio.
Hiyo kijiji inaitwa Nyando. Tuko kilomita 3.5 kilometers to the highway, na ilikuwa wakati huo hakuna kiduka sehemu hiyo.
Yes. Yes.
Hata ukitaka paketi ya chumvi ya peni 2 mpaka utembee kilomita 7, 3.5 kwenda, 3.5 kurudi.
Ndio. Kurudi, yes.
Sasa nikasema hapa mimi nitaanzisha kiduka hapa, unaona, sina 1200.
Ndio.
Nikachukua kale ka room kangu ka kulala, nikanunua bagi moja ya simiti. Sitasahau wakati huo bag of cement ilikuwa shilingi 60.
Yes.
Kwa hivyo unaweza shindwa 1200 alianzisha biashara vipi? The first bag of cement iliyonunua 1985 was 60 shillings, 60 bob.
Ndio. Yes. 60 bob. Yes.
So nikaweka ka floor, manake wakati huo wote room yangu ilikuwa haina floor. Nikaweka floor, nikanunua nunua mbao, nikatengeneza shelving. In total by the time sasa nataka kuleta stock, nilikuwa nimetumia 600, nimebaki na 600.
600, yes.
Unaona, nimebaki na 600. Sasa hapo ndio nikaleta stock yangu ya biashara.
Ya biashara.
So wakati nikienda university mi tayari biashara yangu inaendelea. Usisahau wakati biashara yangu inaendelea nilikuwa nishaoa, kwa hivyo bibi yangu pia bibi yangu anaendeleza ile ambayo nimenini.
Uko na mke anaendeleza biashara. Ndio.
Unaona.
Yes.
Kwa hivyo na trace biashara yangu kwa ujumla, ile pesa niliyoanzia nayo ilikuwa shilingi 600 ya Kenya. Na ndio maana hata nilipomaliza chuo ni engineer ndio, lakini nikawa nataka kufanya biashara. Kwa hivyo sikuenda kwa wizara, nikarudi nyumbani nikaendeleza biashara yangu. Ilikuwa ya kiduka hii tu, ration store, unga, sukari, chumvi, boflo nini.
Ndio. Yes.
Nikaiendeleza, nikaiendeleza.
Watu wa nyumbani hawakukumaliza na deni sababu duka ni la kijana yetu.
No. Hizo changamoto ni za kawaida, lakini kwa sababu nilikuwa na ile akili ya biashara, unajua inafika wakati unaamua hata kama mtu atasema anahitaji, lakini unamwambia ile imebaki nayo nikikupa sitaweza kurudi kununua nyingine, kwa hivyo nisamehe.
Ndio. Kununua.
Unamuomba msamaha tu, nisamehe, angalia namna zingine. Lakini kilinawiri mpaka nikafungua sasa, nikaacha hapo kwenye kijiji nikafungua Kwale Town. Naweza kusema mimi ndio wa kwanza mwenyeji. Of course kila mtu ni mwenyeji mahali, lakini kufungua wholesale.
Ndio.
So kutoka ile kiosk kakuwa duka, nikaenda Kwale nikafungua wholesale.
Yes. Ukaenda wholesale.
Sasa nilipokuwa Kwale, na kwa sababu pia ni engineer, wale wenzangu ambao tuligraduate na wao wakaanza sasa, ndipo akawa napelekwa kama district engineer nini nini. Mmoja wao akaja Kwale ambao nilikuwa nimesoma naye. Aliponiona tukazoea, sasa wewe engineer vipi unafanya nini?
Vipi unauza?
Nikamwambia mimi nauza unga hapa na chumvi. Ah, vipi bwana, haiwezekani. Sasa si tuone kama tunaweza sasa angalau engineering yako iweze pia kukusaidia.
Kukusaidia. Ndio.
Hapo sasa ndio nilianza mambo ya mjengo. Lakini kampuni yangu yenyewe ya Tandaza niliregister tu nilipomaliza university. Kwa hivyo hayo mawazo, na ndio maana inaitwa Tandaza Contractors Company Limited.
Yalikuwepo. Yes.
Kuanzia 1990. Badala ya kuwa niende kwa ministry, nikaregister kampuni, lakini pia nikaanza na biashara ya kuuza chumvi na unga wakati huo.
Ndio. Ndio.
Sasa katika hali yangu ya biashara nimeweza kuzinukuu. Nimefanya biashara 17 tofauti tofauti. Ndio maana nikasema mimi naona ni mwanabiashara. Ile taaluma engineering fine, na hiyo na ofisi na design nini, lakini ile hamu hasa ambayo niko nayo ama labda kile kipaji ambayo naweza sema kimenisaidia ni katika hii sekta ya biashara.
Nafikiri ni vizuri sana, na kuna kitu ambacho hata mimi imeniguza kwamba uko na nafasi ya kuajiriwa na serikali lakini ukachagua biashara. Kinyume na wakati wetu wa sasa, generation yetu tunataka kukaa kwa ofisi na kupendeza na kufanya kazi ambazo pengine tunasubiri mshahara mwisho wa mwezi, tukifutwa kazi maisha yanatulemea. So nafikiri ni jambo moja muhimu sana na ambacho itanipeleka katika kukuuliza swali la safari yako ya siasa, biashara, mwalimu, tena sio mwalimu tu, lecturer wakati ule sasa, na ni engineer ambaye pia alikuwa ni wachache katika kaunti ya Kwale, hata ukanda wa pwani wakati huo nadhani walikuwa wachache sana, na pia ukapata nafasi ya kusomea katika mkoa mwingine, Central Province.
Sana.
Uliporudi, kwa nini uliona lazima niingie katika siasa japo biashara zangu zinazidi kunoga?
Mimi sikuingia kwenye siasa. Ilifika wakati katika hizi biashara zangu nikaona nimefanya ile ambayo inastahili mimi kufanya.
Ndio.
Usisahau nakwambia nilivaa kiatu changu cha kwanza nikiwa form 1 shule, kwa sababu nilikuwa sijawahi kuvaa hivi viatu vya kamba, hizi boot.
Ndio.
Unajua tulikuwa tunaita stamping, either unatembea mguu chuma ama unavaa champale zile patapata.
Ndio.
Kwa hivyo hata wakati nilipokuwa naenda form 1 kuambiwa nunue viatu na nini na nini, nilivinunua lakini nikaviweka kwenye sanduku. Nikaenda bado na champale zangu. Sasa nilipoambiwa kabla uende darasani sasa hebu vaa viatu, ndio nikang'ang'ana socks sasa sijui unaiweka upande gani ama vipi, lakini hatimaye nikavaa.
Vaa viatu. Ndio.
So na kulingana na ile historia kwamba nilipata mbunge wangu wa Kwale kwamba hakuweza kunisomesha, na katika ile vile nilivyoendelea kufanya biashara, nikaweza kufanya biashara na shirika moja lilikuwa linaitwa Vakati Development Team kutoka Uholanzi, na likawa sana lingetaka kusaidia katika, nikawa one of the directors. Ilifika wakati nikawa mmoja wao, nikawa na washauri, tukaingilia mambo ya masomo, unaona, kujenga mashule, kulipia watoto school fees, kuwasaidia mpaka nyumbani wale wana maisha magumu kwa miaka 10.
Ndio.
Sasa nikaona hapa kuanzia 1997 mpaka 2007 bado shirika lilikuwako, lakini hapo mimi nikatoka vile nilikuwa naingia kwa siasa.
Mwaka gani hiyo? Ndio.
Kwa hivyo nilikuwa nao kwa miaka 10. Kwa hivyo nikaona kwamba mimi singetaka kuwa mwanasiasa. Na mara nyingi utasikia nikimwambia mtu mimi mwanasiasa. Wakati mwingine naweza kaa na mtu na sijui hata nimwambie kwamba ni mbunge, kwa sababu sasa watu wamechukulia siasa kwamba ni urongo, ni ulaghai, ni wizi, ni unyang'anyi. Lakini nikasema vile naona nimeweza kujitosheleza kiasi changu kidogo, kwa nini sitafute nafasi ya kuhudumia wananchi?
Wananchi. Ndio.
Kwa mfano kwa mambo ya shule, wakati tu biashara zangu zilipoanza kuwa naweza kula na nikabakisha, nilianzisha inaitwa Sawa Education Trust Fund.
Ndio.
Nilikuwa sina mawazo ya kuwa nitakuja nisimamie ubunge wala nini. Lakini mwanzo nikawa nafikiria mimi mwenyewe nilisomeshwa sio na babangu, sio na familia, lakini na wafadhili.
Ndio.
Kwa sababu pale ambapo pengine kuna sikupataja ni kwamba baada ya Noah Katanangala kunipeleka form 1, baadaye yeye alikuwa ni mbunge, alinipatia scholarship ya Rotary Club of Mombasa.
Ndio.
Kwa hivyo baada ya hapo nilisomea kutokea na scholarship kuanzia form 1 mpaka form 6.
Ndio.
Sasa pale nikawa naona kuna nafasi hapo ya kusaidia wengine, mwanzo na mapeni kidogo. Kwa hivyo nikaanza hiyo scholarship, hiyo trust yangu education, nikawa nalipia watoto fee.
Yeah. Yes.
Ile faida yangu ninayopata kwa biashara nachukua kama ni 200,000, 300,000, wakati huo si pesa kidogo in the 90s. Unaamua, watu walikuwa wakiapply, tulikuwa na form za watu wana apply scholarships zangu. Unaona. Sasa wazungu tulipokuja tukaendeleza huo mfumo, alafu nikaona kwa nini sitafute nafasi ambayo inaweza kuwasaidia watu zaidi.
Ndio.
Kwa sababu natumia mfuko wangu ndio. Lakini kuna ukiwa mbunge hasa wakati wangu mimi, kuna nafasi ya kutafuta scholarship ukahakikisha inapatiwa mtu yule anayestahili.
Ndio.
Ama kwa sasa hivi ambao kuna pesa kama hizi za CDF, kuna mfumo wa basari kumsaidia yule mtu ambaye anastahili.
Ndio.
Kwa sababu mara nyingi utakuta walioko kwenye maofisi, walioko kwenye uongozi, nafasi wako nazo lakini wanazitumia vibaya.
Ndio.
Naweza kuambia kitu ambacho nikisema hata naweza kutokwa na machozi. Ninajua ma MCAs ambao MCAs ni mtu ambaye yuko kazini na anajiweza, lakini katika ile basari akipata mpaka mtoto wake anamwandikia cheki ya basari.
Ndio.
Najua wabunge, unaona, ambaye ukiwa mbunge Moja kwa moja ni mtu ambaye unajiweza, si ndio? Na hata kama ulikuwa hujiwezi, sasa inatakikana wewe unajiweza.
Ndio.
Lakini mtu bado mtoto wa dada yake anamwandikia basari.
Cheki, ndio.
Unaona, wakati tunajua kwamba kuna mtu hakika lillahi ya Mwenyezi Mungu bila kupata yeye hatasoma. Kwa hivyo nikaona kuzungumza nikiwa nje haisaidii watu.
Ni ngumu.
Kwa nini nisiwe hapo nionyeshe tofauti? Na imani wale watu wangu wa Matuga kutoka niingie wanaona ile tofauti ya vile ambavyo sasa pesa imeweza kutumika vizuri, ile kidogo ambayo iko pale kwa upande wa basari, ikiwa ni upande wa mijengo, ile tofauti ambayo wameiona saa hizi ukitembea Matuga, mbali na kwamba bado matatizo tuko nayo, lakini sasa tunajenga shule za primary za gorofa, watoto wawe na mazingira mazuri, sio kwamba ati mpaka waende bara wakaone gorofa ya shule.
Ndio. Ndio.
Primary.
Ndio.
Tunajenga gorofa katika primary. Mfumo wangu wa basari saa hizi nasema yule aliyefinyiwa zaidi ni mtoto wa day school. Tunalipia watoto wote bila kubagua huyu ni alipiga kura ama mwanasiasa ama sio nini. Nilisema bursary form zinapelekwa shule, mwalimu mkuu anasema na watoto 400 ndio hawa, jaze, wazazi wao ndio hawa, wanajaza kopi ya kitambulisho na nini, na wote wanapatiwa hela sawa.
Basari, ndio.
Sasa ni vitu ambavyo ningekuwa sipo ndani, ningekuwa nalilia mtu afanye, na wakati unalilia mtu afanye naye na mawazo yake.
Ndio.
Lakini sasa mimi na uwezo wa kufanya.
Ndio.
Kwa hivyo niliingia kwa siasa kulingana na yale malezi niliyokuwa na shida ambazo nashukuru nilipitia, sijutii kwa sababu na imani ndio nimempatia fahamu ya vile ambavyo mambo yanaweza kufanyika na akasaidia watu.
Ndio. Ndio.
Na sasa nimefika kiwango ambao nasema nami kwa kiwango kidogo kile niko nacho naweza kuwasaidia watu na kubadilisha.
Ndio.
Wale watoto ambao kwa mfano mwaka huu walifanya vizuri, wamepata shule Alliance High School, Mangu na shule zingine, na wazazi wao ni hawajiwezi, nimehakikisha kwamba wanaenda Mangu, wanaenda Alliance High School.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona, kwa sababu hawa ukiwapatia basari kama ya kawaida hawataenda, mzazi hajiwezi.
Ndio.
Kwa hivyo unaona kama unaweza kumwongezea basari, una zako za mfukoni unamwongezea, hana vifaa vya kuendea shule, hivyo sio mambo ya basari. Ukiangalia list ya Alliance High School kuna mtoto tulimpeleka last week kutoka ambaye alisomea Vyongwani, by the way, hiyo primary yangu.
Ndio. Yeah.
Unaona alipata Alliance High School. Hivyo vitu peke yake vina takriban 40,000. Mzazi hana uwezo.
Ndio.
Kwa hivyo inabidi pia umsaidie. Sasa nafurahia kwamba nimefika kiwango hicho kwamba naweza kusema mimi na mimi nasaidia kama vile ndivyo saidiwa.
Ulivyosaidiwa.
Maanake mimi mwenyewe nilisaidiwa.
Ndio. You are a product of good leadership from one member of parliament from Kilifi.
Unaona True.
Mheshimiwa, gumzo limekuwepo kuhusu utumizi wa fedha za NGCDF. Hata kuna kipindi ambacho NGCDF ilikuwa na changamoto kubwa sana. Hata marehemu Raila Amolo Odinga pia kuna wakati alizungumza akasema heri tuiondoe, tuiregeshe hizi fedha katika wizara ya elimu, angalau elimu iwe bure. Mwenzako aliyekuwa mwenyekiti wa bajeti Ndindi Nyoro ameonyesha kwamba tunaweza hata kulipia wanafunzi shilingi 500 tu ili angalau wazazi walipe 500 angalau wanafunzi waende kusoma shule. Jana juzi vijuzi alikuwa na mapendekezo kwamba tutoe shilingi milioni 30 katika kila mbunge ama katika eneo bunge, na vile vile pia kaunti ziweze kutoa shilingi bilioni 10, milioni kadhaa na serikali kuu ili tufanikishe elimu ya bure katika shule za kutwa. Mapendekezo hayo mheshimiwa, unayaona vipi? Na mapendekezo hayo je, yanaweza kufua dafu? Manake tuliona wakati wa rais wa tatu Mwai Kibaki, mimi ni product wa free education of primary and secondary. Katika vyuo vikuu pia, na mimi ni product wa Rais Uhuru Kenyatta. Alitupatia capitation sisi ambao tulisomea technical schools. Alitupatia capitation na tukasoma vizuri na tukaongeza tena na help. Sasa hii gharama ya university is very much expensive burden kwa wazazi. High school another burden, CBC in the lower primary and upper primary another burden. Is it possible?
Mimi mwanzo kama mbunge, pili mimi ni naibu mwenyekiti wa kamati ya NGCDF ya bunge.
Ndio.
Kwa hivyo ni Kenya nzima.
Ndio. Ndio.
Chairman wangu anaitwa Musa Sirima, mimi ndimi vice chairman.
Ndio vice chair. Ndio.
Kwa hivyo na uwezo wa kuzungumza kama naibu mwenyekiti wa NGCDF na na uwezo wa kuzungumza kama mbunge nikiwakilisha watu wangu.
Kama mbunge. Ndio.
Kwanza tuanze na hili swala ya kuwa je, inawezekana kuwa bure?
Ndio.
Naam, inawezekana. Na mimi ikiwa kuna njia zozote za kuifanya watoto wasome bure, Nitakuwa wa kwanza kuunga mkono. Unaona? Tatizo lililopo ni kwamba pesa hizi zitapatiwa nani? Unaona? Kwa sababu kama ni wizara, wizara tayari wako nazo pesa. Kwa mfano wana pesa za kujenga mashule. Lakini utapata shule kule zinakojengwa ni kule ambako hazihitajiki. Kule ambako zahitajika hakuna shule. Unajua hayo ni madhaifu ya Ministry of Education. Unaona, na imekuwa hivyo kuanzia mwanzo. Swala la watu kwamba wasome bure kama kesho, si leo. Mimi nataka, kwa sababu mimi mwenyewe singepata nafasi ya kusoma kwa msaada, nisingesoma. Ni sawa.
Ndio.
So I'm a product of scholarship or of bursary.
Okay.
My problem is who will be managing this fund. Kwa sababu as we speak, kuna bursary ya county, kuna bursary ya mbunge, women rep pia na kitengo chake cha persons with disability na whatever marginalized.
Yes. Ako na kitengo chake. Yes.
Alafu pia ministry bado kuna bursary, kuna pesa za ministry ambao wanabaki nazo za bursary.
Iko na ndio. Ndio.
Kuna bursary za Presidential Award under the Jomo Kenyatta Foundation pia bado zipo.
Yes.
Lakini kuona watu wanazungumzia sala ya CDF ni kwamba CDF imefanya kazi ikaonekana, lakini saa hizi ufike mahali uulize ni wangapi washapata bursary za ministry moja kwa moja, hakuna.
Hamna.
Mimi mwenyewe mwezi uliopita kabla tufunge nilipata nafasi ya nikaenda Denmark.
Ndio.
Denmark kusoma, unaona, katika masuala ya maji, kwa sababu pia niko kwenye kamati ya maji. Nikapata kwamba Denmark wanatoa scholarship kupitia Ministry of Education kwa masomo ya juu, PhD and Masters. Tukapata kuna watoto 15 Denmark ambao saa hizi wanasomea kutoka Kenya, lakini wote walikuwa wanatoka kwa kabila moja. Sitaki kutaja kabila kwa sababu mimi si wa Munyoro, lakini ukweli they are facts.
Yes.
Wote ambao walipata hizo scholarship ambao wanafanya masters na PhD in Denmark ambao tuliwaona, wote wanatoka kabila moja kupitia the ministry.
Ndio.
Sasa ikiwa hali ni hiyo, hizi pesa zote zitaenda ministry ndio watoto wasome bure.
Okay.
Hazitasomesha watoto wa sehemu moja na kwengine wakose.
Ndio. So wasiwasi wako upo na
Sasa hapo ndio wasiwasi wangu. Ikija kwa wakati kwa kupeleka hizi pesa kwa wizara.
tutaipatia nani?
Unaona?
Katika mapendekezo yake anasema tukuwe na education free fund, kitu kama hicho ambacho anakielewa yeye kama pia mwanauchumi.
Aha.
Lakini wasiwasi wako ni kwamba tutaipatia nani ataweza kuongoza
Ndio ipeane kisawasawa.
ndio iwe kisawasawa. Okay?
Isipendelee mahali.
Ndio.
Kwa sababu hata hizi shule ambazo ministry inajenga sasa hizi, mimi najenga madarasa kupitia CDF.
Ndio.
Katika niliona na waziri akaniambia watajenga kama sikosei 40, was it 40,000 new classroom wizara mbali na sisi huku.
Ndio.
Lakini ukikwambia wapatie hiyo breakdown kwa hiyo wizara, utakuta kuna sehemu wamepata madarasa 200, kwengine kaunti nzima imepata darasa 20. Na utapata kule ambako wamepata 200 ni kule ambako haihitajiki.
Ndio.
Na sitazungumza urongo, mara nyingi utakuta ni kule ambapo huyo waziri mwenyewe ametokea na PS naye amechukua kipande chake, na wale wenye vyeo vyeo nao wamechukua vipande vyao.
Anatoka na
Wakina sisi ndio wale ambao sasa unaambiwa unapata darasa 20.
ndio.
Hiyo ndio tatizo ya wizara.
Kwa hivyo ina maana kwamba
Lakini kwamba pesa yote ipelekwe na watoto wasome bure, mia fil mia, kuanzia kesho mimi nakubali. Lakini hili swala la elimu ni muhimu, ningeomba unipatie dakika moja mbili tena, kwa sababu nimezungumza kama mbunge, nataka nizungumze pia kama naibu mwenyekiti wa NGCDF.
ndio, bila shaka ndio. Ndio. Ndio.
Hizi pesa zilipelekwa kwa constituencies baada ya kuonekana huo udhaifu kwamba zikibaki kule juu hazifiki kila mahali. Na nafikiri hiyo ndio maana ya hii katiba yetu mpya, devolution, kwamba pesa zipelekwe mashinani, kwa sababu yule aliyoko mashinani ndio anajua ni nani ambaye.
Ndio. Karibu na mwananchi, ndio.
Unaona, kama hivi sasa ningekupatia mswada kwamba pengine huyo mzazi amuone mbunge wake kwa sababu ana hiyo fund asaidike, lakini sasa ningemwambia nenda Nairobi ukamuone waziri. Unaona, hata mimi mwenyewe kumuona waziri ngumu, wewe mwananchi wa kawaida atamuona vipi? Unaona?
Ndio.
Unaona. Kwa hivyo hizi kama naibu mwenyekiti wa NGCDF, hii fund sio kwamba ni ibaki, niongezewe kwa sababu inaenda mashinani. Kila kiongozi anajua watu wake.
Wake, ndio.
Unaona? Sasa kama mtu ataifanyia ufisadi ni yeye mwenyewe na atakuwa na jukumu lake mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sasa ambao tunaamini Mwenyezi Mungu. Lakini ukweli ni kwamba mimi najua mtoto yule ambaye ana shida, wizara haina hiyo nafasi. Ndindi namkosoa kwa sababu moja, yeye anajua the NGCDF Act.
NGCDF Act saa hii inasema kwamba ukipatiwa allocation yako, wewe mbunge ndio unayeamua ni kiasi gani utaweka kwa basari na kiasi gani utafanya development. Usisahau kwamba kuna sehemu nyingine basari haihitajiki. Kuna sehemu nyingine mijengo haihitajiki. Nitakupa mfano huwa mijengo. Ndindi Nyoro anaweza kuweka pesa nyingi kwa basari kwa sababu shule zake saa hizi ziko bado kuweka tiles na kuweka kabro. Sisi wengine kwetu hakuna darasa kabisa. So hivyo swala si tiles na kabro, swala ni kuweka mabati na kuta ndio watoto wasome.
Wasome.
Sasa mtu ambaye atahafikiri vizuri atasema hiyo CDF yenu hii miaka yote hii imefanya nini? Sio mambo ya CDF shehe. Sisi kuanzia mwanzo wale wenzetu wa Kikuyuni walikuwa na rais, walikuwa na viongozi, walijengewa na serikali. Ni sawa? Mtu aliyenikasirisha zaidi ni yule aliyezungumza ati oh, Alliance High School iko Mrima, Mangu iko Mrima, kwa nini wasijenge zao? Kwani amesahau kwamba Alliance ilikuwa kwa kabla ya CDF? Ni CDF gani ilijenga Alliance?
It was built by missionaries. Yeah.
Ni CDF gani ilijenga Mangu?
It was built by missionaries.
It was built by missionaries.
Missionaries.
Na mbali na missionaries, mimi nakuhakikishia kama mtu ambaye nimesoma katika hizo shule na watoto wangu wamesoma. Baada ya hapo serikali kuu pia imejenga hizo shule. Unaona, the Ministry of Education wakati inakuja kwangu inapeana Matuga Girls 5 million, ikienda Alliance High School haipeani 5 million, inapeana 100 million ya kujenga science block. Kwa hivyo hiyo historical fact ya missionary ni kweli, lakini saa hizi ukienda Mangu utapata infrastructure nyingi saa hii ni ya serikali. Na ni ya serikali hiyo ambayo ya kitaifa, lakini kule inafanya zaidi, huku haifanyi zaidi.
Nafanya kidogo. Okay.
Kwa hivyo akianza kusema kwamba njoni muone model kwangu, nafikiri hajatembea Kenya akaona kwamba kwengine tatizo si tiles.
Tatizo ni
Tatizo kwanza ni kupata darasa ambao wao walikuwa nayo ya serikali na sisi hatukuwa nayo. Na sababu kubwa ni kwamba wao wamekuwa na viongozi wa kitaifa, sisi kwetu hakuja kuwa na kiongozi wa kitaifa.
wa kitaifa.
Katiba inataka kila kitu igawanywe sawa, lakini ukweli tunajua sivyo inavyofanyika.
Ukabila unaendeleza mambo mengi kuliko ukabila.
Unaona? Ukabila na ujamaa ama region. Ukabila na ujamaa ama region.
Okay.
Saa hizi mimi ningetaka kumchallenge Ndindi Nyoro ama mbunge mwingine yoyote wa Central.
Ndio.
Constituency yake ina kilomita ngapi za lami? Alafu tulinganishe na Kwale County. Yeye na consider constituency yake, hapa nije na Kwale County. Yeah, mimi nimetembea Githunguri mara ya mwisho tulipoenda, na ni constituency ndogo, alikuwa anazungumzia 600 kilometers of tarmac in a constituency. Mimi kwangu Matuga na 16 kilometers of tarmac ambayo size ya constituency yangu ni mara tatu ya Githunguri.
Ya Githunguri.
Hizo lami zimewekwa na CDF. Kwa hivyo wengine wakati wenzetu hao ambao waliotangulia wakizungumza, hebu wapime kidogo yale mawazo yao, kwa sababu inaizubua hisia ambazo zingekuwa haina haja kuzizibua.
Maybe
Ni kama Waswahili husema, wakati unala na kipofu usimguse mkono, lakini hawa sasa ndipo wanatuzugazuga hiyo mikono, hata siku ya gusa wanataka kuivunja hasa. Sasa tufanyeje?
Lakini mheshimiwa, pengine kwa mambo ambayo unayazungumza ni ya kweli na tumeweka bayana. Lakini pia tunamwona Ndindi anazidi kujenga shule. Sasa wakati wanafunzi wake wanalipa ada ya shilingi 500, bado kuna shule ambazo anaendelea kujenga. Jambo ambalo umesema sawa ni kwamba shule nyingi
Haseme ukweli, ngoja nikukatiza, aseme ukweli.
ndio.
Mimi ni naibu mwenyekiti wa NGCDF na hii document iko kwa website ya board ya NGCDF.
Ndio. Ndio.
Sisi wakati tumepatiwa pesa huwa tumepeleka proposal, unaona.
Ndio.
Na natumai Ndindi kuna wakati tutakuja tukae kwa meza kwa mdahalo kama huu, sio kujibizana kila mtu kivyake.
Ndio.
Yeye awe na facts zake na mimi niwe na facts zake. Proposal ya Ndindi Nyoro ya Kiharu, pesa zake za mwaka ni 202 million. Ni sawa? Kwa sababu yeye ana wadi nyingi siku hizi, CDF inapeana kulingana the number of wards.
The number of words, yes, yes.
Mimi yangu ni 192 kwa sababu na 5 nadhani ana 6, ndio maana na nyingi. Hiyo si tatizo. Lakini kwenye proposal yake ambayo nitakutumia copy na yeyote anayenisikiliza ataweza kuitoa katika website ya NGCDF.
Ndio.
Day school as we speak, Ndindi Nyoro ameallocate 24 million. Na yeye mwenyewe alikuwa on record akisema ana watoto 12,000 wa day school. Unaona? So kulingana na ile proposal ambayo imefanya na bodi imepitisha 24 million versus 12,000, Maximum anaweza kupeana pesa ngapi kwa mtoto?
Tunapiga tu
2,000. Hesabu kwangu nimekuambia mimi ni mtu wa MPC, wewe ulisoma juzi, sijui ulisomea nini. 2,000 kwa mwaka.
Ndio. Yes.
2,000 kwa mwaka.
Kwa mwaka. Yes.
Sasa 2,000 kwa mwaka hiyo ndio anaweza maximum anaweza kutoa. Mzazi naye atoe 1,500, 500 shillings per day, si ndio? Itakuwa 3,500 kwa mwaka. Day school is free tuition kulingana na serikali.
Ndio.
Iliyobaki day school mzazi analipia ni chakula ya lunch.
Ndio.
Sasa ukiniambia mimi kwamba katika 3500 mtoto anaweza kula for 9 months shule, haingii akilini. Sisemi kwamba haiwezekani, lakini sio kupitia CDF na ile pesa ambayo amefanya. Pengine labda tuambie labda mfuko wake ni mkubwa personal wa kwamba anawanunulia chakula, ama kuna wafadhili katika constituency yake ambayo inanunua chakula, kwa sababu nimekuambia day free as it stands it is free, manake tuition alipwa na serikali, unaona.
Ndio. Ndio.
Na upo uwezo wa mtoto hata asilipe hiyo lunch, lakini bado asome kwa sababu fee ishalipwa na serikali, ni anyimwe lunch tu peke yake, unaona.
Na serikali.
Kwa hivyo hapa naona kuna facts ambazo hatupatii, lakini hapo hapo nishukuru serikali tulionayo ya Daktari William Samoei Ruto.
Naam.
Nafikiri sote tunajua kwamba kwa nini tunasema two term, ni kwamba katika miaka yote iliyopita na walimu ambao wameajiriwa katika hii kipindi cha miaka 3 ni marudufu, haijawahi tokea. Na yeye mwenyewe anasema amefanya hivyo kwa sababu anajua kuna sehemu nyingi ambazo walimu hawatoshi, wamedhulumika, na utakuta kwamba pia ameweza kuchukua affirmative action kuhakikisha kule ambako walimu wanakosekana kabisa pia sasa kufanywe nini, balancing. Kwa hivyo hapo nashukuru mimi mwenyewe kama mbunge, najua ile effort ambayo serikali kupitia president anafanya ya upande wa elimu, lakini bado mimi nina walimu apitie, labda Ndindi hana, labda sijui.
Okay. Hana. Nafikiri umelijibu vizuri sana, na kwa hapo sitataka tuzungumze mengi.
No.
Tutasema kwa Kiswahili unasema mgala muwe haki yake umpatie.
Lakini wakati umemuua hii haki yake unampa nani?
Sasa ndo wahenga watatuambia.
Wahenga wako nyinyi mliwaelewa wahenga vibaya.
Sasa Mwesh, umekuwa hapa for 2017, 2022 confirmed another term. What is the best achievement tunaweza sema kwamba Mheshimiwa Kassim Sawa Tandaza ameachieve in Matuga?
Unajua, kwanza watu wajue majukumu ya mbunge wakati unataka kuwa kiongozi wa kibunge.
Ndio. Ndio.
Kikatiba majukumu yetu ni matatu. Nafikiri tunayafahamu vizuri, lakini wananchi wengi hawayafahamu kwa sababu mara nyingi wanaweza kutoa mbunge ambaye anafanya jukumu lake wakamweka mwingine ambaye hayo majukumu hata hayawezi kwa sababu ya ule ubinafsi.
Bado hayafahamu bila shaka. Ndio.
Mbunge jukumu lake la kwanza ni kutengeneza sheria. Je, Tandaza, mbunge wa Matuga, kutoka uingie bunge ushawahi tengeneza sheria?
Ndio.
Jawabu langu ni ndio. In fact, nasema mimi ndiye mbunge wa kwanza kutoka ulimwengu uanze kutengeneza sheria bungeni kutoka pwani. Najua tunazungumzia region. Kama yuko nikumbushe, lakini nimejaribu kuchakura chakura.
Ndio. Ndio.
Nimeweza kutengeneza the Crops Amendment Act bunge ile iliyopita na ikapita na ikawa sheria.
Nakumbuka. Ndio.
Saa hizi wizara inaendelea kuishughulikia, nashukuru. Hilo ni kitu ambacho unajue ile Crop Amendment Act ilikuwa nafanyia mmea ambao ni wa hapa pwani. Of course sheria ikipita, sisi tunatengeneza national laws. Sheria ikipita ni ya Kenya nzima. Wanaweza kufanya research waone unaweza fanya vizuri Western, unaweza fanya vizuri nini Mrima, lakini niliufanya kijua the first beneficiaries ni wa pwani kwa sababu huu mmea ni wa hapa hapa.
It's cost.
Unaona, lakini ulikuwa haujachukuliwa na serikali, kwa hivyo ulikuwa huwezi jua kama unaweza kufanya kwingine.
Ulikuwa unalenga mmea wa korosho?
Bixa, Bixa.
Yes.
Mmea wa Bixa.
Yes.
Unajua mmea wa korosho kulingana na sheria tayari huko. Tayari huko. Lakini kwa sababu mawaziri wengi wa agriculture, na hata nilizungumza wazi, mawaziri wengi wa agriculture kutoka Kenya ipate uhuru, nafikiri hakuja kuwa na waziri wa agriculture kutoka pwani. Kwa hivyo utakuta wengi nani?
Tumekuwa tu na PS wa agriculture, Professor Ahmed Boga.
Nazungumza waziri, kwa sababu waziri is a policy maker.
Ndio. Unasema tumekuwa na PS tu? Yes.
PS ni AIA holder, yeye ni implementer, yeye is accounting officer, lakini policy inatoka kwa wizara.
He is accounting officer. Yes. Yes. Waziri, ndio.
Sasa kwa sababu ya hiyo historical injustice kama vile ilivyo kwa elimu, utapata katika agriculture coconut, cashew nut is a scheduled crop. Lakini kila mwaka kwa budget wizara ya agriculture itaweka pesa ya tea, Coffee and sugarcane na mimea mengine ya huko bara. Ndio nikasema there is the ideal situation and the real situation. How much I wish ningekuwa ndimi wizara wa agriculture, ingekuwa mnazi hauko vile ulivyo, korosho hauko vile ulivyo, na bix haiko vile ilivyo, na mihogo yetu na mimea yetu ya kiasili hapa ingekuwa. Lakini sasa always pesa kama ni fund unasikia ni ya kahawa, ni nini, ni ya majani chai, ni nini, ni ya pyrethrum, ni nini, kuna pyrethrum board, kuna coffee board, kuna sugar cane board. Sijui kama ushasikia coconut board, bro,
Sina taarifa.
ama cashew nut board.
Sina taarifa.
Sasa hayo ndio baadhi ya masuala ambayo yana, na ndio maana sisi watu wa pwani kwa ujumla, na mimi kama kiongozi wa pwani nikawa ni mtu wa majimbo.
Ndio.
I really advocate for majimbo.
For devolution. Ndio.
Kila watu wawe na mfuko wao wajiamulie wenyewe.
Mambo yao.
Lakini bado katika hii katiba tulionayo ya 2010 ilijaribu, lakini ni theluthi ndogo sana.
Ndio. Ndio.
Pesa nyingi bado inabaki kwa wizara.
Ndio.
Wizara ikibaki kule, mawizara ni wa kule kule, wanasahaulika. Lakini katika kama ninavyosimama hapa saa hizi, ndimi Secretary General wa wabunge wote wa Pwani, CPG, Coast Parliamentary Group.
Yes.
Tumeweza kukaa na vikao na rais na ameweza kutuelewa. Kwa hivyo kidogo kuna kamwanga kidogo pia katika hiyo mimea mengine ambayo unaizungumzia. Kwa hivyo la kwanza sheria nimeunda, na sio hiyo moja, nimetoa mfano. Ya pili ni oversight, ile miradi ambayo inafanyika. Hilo nafikiri nikianza kuitaja ni kidogo, ili inafanyika kwangu inafanyika vizuri, kwa sababu usipoiangalia utapata mara nyingi macontractors wa siku hizi sio professionals, ni wanabiashara, wanataka tu pesa.
Ndio. Ndio.
Sasa usipoangalia pesa italipwa na mradi umefanyika ndivyo sivyo.
Ndio.
Borehole itachimbwa, mtu alipwe na bado haina maji.
Haina maji.
Sasa borehole isiyo na maji inasaidia nini? Lakini mtu ashalipwa.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo hilo ni jukumu la mbunge na imani nalitekeleza vilivyo. Alafu tatu ni kuwakilisha watu wako katika masuala yanayohusu katika bunge la kitaifa.
Bila shaka.
Ukiangalia katika Hansard zile petitions ambazo nimepeleka, yale maswali ambayo nimeuliza, na imani pia upande huo nimeweza kunawiri, na ndio maana mwaka huu uliopita mpaka nikatambulika kitaifa kwamba nastahili kupatiwa Chief of Burning Spear, kwa sababu kuna vitu ambavyo nimefanya ile inayostahili na ziada ya zile inayostahili katika nyanja zingine.
Ndio. Mbalimbali.
Kwa hivyo nafikiri watu wa Matuga wanajua vile ambavyo nimejitahidi katika yale majukumu yangu.
Ndio. Kwa sasa katika usimamizi wako wa NGCDF, pengine shule ngapi umerekebisha, ngapi umejenga, wanafunzi wangapi wamefaulu kupitia mkono wako through NGCDF?
Wakati nilipoingia 2017 tuliweza kutathmini wale watoto ambao walikuwa hawana darasa.
Ndio.
Sio kwamba wana darasa linavuja, lakini the class is there but the classroom is not there. Zilikuwa 220. Na katika kipindi cha miaka 5 ya kwanza nikajenga 200. CDF ikajenga 200. Kukabaki na upungufu wa madarasa 20 peke yake. Saa hizi yameongezeka kidogo kwa sababu pia nao watoto wanaongezeka, unaona.
Idadi, ndio.
Lakini nikawa nimeenda asilimia zaidi ya 95. Na ndio maana nilikuwa nimetaja pale mbeleni kwamba saa hizi sasa tumeanza kujenga magorofa katika hizo primary schools, kwa sababu hilo tatizo la kwamba kuna mtu ambaye anakaa chini ya mti hakuna. Kulikuwa na upungufu mkubwa wa madawati, unaona, na hiyo pia tukalitilia mkazo. Alafu na hiyo kuhakikisha kwamba sio tu elimu bora, si elimu bora elimu, lakini elimu bora.
Elimu bora.
Tulikuwa shule zangu 36 za sekondari, 8 peke yake ndio zilikuwa na maabara. So there is a secondary school but there isn't hata lab moja.
Laboratory.
Lakini watoto wamekaa wanasoma tu mpaka form 4, miaka karibu wamefanya mtihani mara 5 mara 6. Katika waniibu wakahakikisha shule zangu zote zina maabara isipokuwa moja ambayo kusema kweli ilikuwa haina kiwanja.
Anaona pipette kwa ndio. Ndio.
Mwenzangu aliyetangulia alikuwa ameanzisha shule on quarter of an acre. Unaona? Na akajenga madarasa mawili hapo katika. Sasa nikawa nang'ang'ana, lakini ujue CDF pia inaruhusika kununua shamba.
Yakishikana.
Kwa hivyo saa hizi tumenunua shamba 5 acres Tiwi Boys.
Hiyo ni shule gani? TV Boys.
Karibu ukienda Diani to the last school akiwa pale Mwachema Primary ndio ilikuwa imejengwa.
Ndio.
Sasa hizi tumenunua shamba 5 acres, tutaihamisha ndio iweze. Lakini kwa hivyo kuna vitu vya kimsingi yale ambayo yana jukumu, kwa sababu ukizungumzia mfuko wa NGCDF kazi zake ni mbili, elimu na security.
Ndio. Na security.
Saa hizi hakuna chief ama assistant chief kwa constituency yangu ambaye anakaa kwenye ofisi ya matope.
Kuna wale walikuwa wanakaa kwenye ofisi ya matope, kuna wale walikuwa wanakaa nyumbani. Saa hizi wote hakuna, sijengi office za assistant chief saa hizi, maanake nilimaliza na machifu.
Ndio.
Labda tu aseme choo labda kimedidimia ama tunataka kuongezewa na vitu kama hivyo katika upande wa security. Police stations tumejenga kuanzia Ngombeni hapa, Lukore, Mangawani, Burani, tumeboresha yenyewe Kwale pia nini hapa Kombani, unaona katika hali ya kuimarisha usalama, kwa sababu fandi yetu ni ya elimu na security.
Ndio. Na security.
Hizo ndio functions ambazo zinafanyika.
Ndio.
Unafika wakati mtu anakuambia lakini hatuna maji, hata ukitujengea hiyo shule watoto watakuja vipi na hakuna maji ya kunywa?
Hakuna maji, ndio.
Hapo sasa unajaribu kuambia hii katiba tuliyoipitisha kuna majukumu ya county na ya
Na majukumu, ndio. Kwale County is a very rich county compared to other counties in Coast, in terms of mining, according to my understanding. This is not the first time, ama sio mara ya kwanza Kwale inagonga vichwa vya habari kwa masuala ya mining ama madini. Sasa kuna vita pale Kwale County. Waziri Joho anasema tuko na mipango ya kuanzisha mining Mrima Hills ili kufanikisha wenyeji wa hapa. Na naibu gavana anasema hapana, lazima tuhusishwe kikamilifu. Tunakuja hapa tunaonyeshwa madharau, watu maoni yetu hayazingatiwi. Wananchi pia wanasema jamani, tuliona ikifanyika wakati wa Base Titanium, tumeona ikifanyika wakati wa Bamburi Cement, na tumeona mengi, tumedanganywa. Swala hili kama mbunge, kiongozi kutoka kaunti ya Kwale, wewe unaliona vipi kwanza, na je, ikifanikishwa itaboresha vipi maisha ya Mkwale wa kawaida ambaye pengine kwa bahati ya Mwenyezi Mungu kuleta mambo kama haya eneo lenu la Kwale?
Kwanza nianze na kutanguliza kwamba hakuna vita ama hakuna mvutano.
Ndio.
Waziri kama executive ana jukumu la kufanya kazi yake kulingana na kanuni na sheria za wizara yake.
Ndio.
Ukija upande wa mining, kuna the Mining Act ya 2016 ndio ambayo inatumika saa hizi. Ina taratibu zake vizuri na yeye waziri anazijua na ana haki ya kuzifuata. Ni sawa.
Ndio.
Lakini sasa mimi kama kiongozi wa nyanjani na mimi na jukumu langu la representation ya kuwakilisha watu wangu.
Ndio.
Usisahau kwamba hapo kimbele tumetanguliza kusema watu wengi hawafahamu kwamba legislature na executive, they are two different arms.
Ndio.
Sasa waziri anakuja pale na sheria yake kwa sababu yeye ni executive, lakini mimi naiwakilisha watu wangu. Sasa ndio namwambia ni sawa, sheria iko na tuliiunda sisi, lakini katika hiyo sheria kuna vitu ambavyo saa hizi sisi kama Wakwale hatuwezi kubali moja kwa moja. Kwa mfano, umetaja Base Titanium.
Ndio.
Hiyo ndio mradi wa madini ambao ushawahi kufanyika Kenya nzima mkubwa, ukawa Kwale County.
Ndio.
Kampuni ya Base ikachimba madini yetu for 10 years. The Mining Act 2016 inasema katika mining kuna royalties zinalipwa. Zikilipwa serikali kuu 70% wanachukua, 20% wanapatiana county, 10% inapatiwana community.
Yes.
10 years zimechimbwa, serikali kuu imechukua, county government inadai over 2 billion. Our community nao yao karibu 1 billion pia wanadai, mpaka kampuni imefunga imeenda, hatujapatiwa.
Wanadai.
Alafu unakuja na sheria hiyo hiyo unatusomea tena. Sasa waziri hana makosa tu, ndio akasema hakuna mvutano.
Ndio.
Lakini yeye pia niaelewe, hata kama ni yeye sasa. Sheria ndio iko, the Mining Act is there, wengine tumesoma, sisi wengine I'm even a lead expert wa NEMA, so mambo ya environment najua I'm an expert.
Yes.
I do EIA, EA, CA, hizo ni vitu that my fingertips. Lakini sasa utakuja vipi uambie watu wangu kwamba mnajua tukichimba hii madini 10% mtapata, county itapata, ili hali iko tayari ilichimbwa na hatukupata. Unaona sasa ile disconnect ambayo iko pale.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo sisi kama viongozi wa Kwale kwanza tunasema ni sawa, hatukatai na hatuna uwezo wa kukataa. Na kama kuna rasilimali ambayo ikichimbwa watu watanufaika, inufaike. Lakini kwa nini baada ya hapo sisi hatunufaiki? Kwa sababu sheria ipo lakini hatupatiwi.
Ndio.
Nikimuuliza waziri hata saa hizi, na ni rafiki yangu na namheshimu kama waziri kutoka Pwani hii kiongozi, nimwambie butu ambie hizi royalties zetu za community.
Ndio.
Manake mimi ni kiongozi wa nyanjani, county watajivutia, lakini hizi za community yangu zitakuja lini? Hana date.
Mpigie simu mwambie hizi communities za best 10 years zitakuja lini. Yeye mwenyewe hana date, lakini anakuja na the same template.
Hana tarehe, ndio.
Sasa yeye hana makosa. Lakini kuna mahali pale ambapo sasa unaona sisi viongozi wa Kwale na wananchi wa Kwale wanasema ukidanganywa mara moja ulikuwa hukujua, lakini mara ya pili ni uzuzu wako.
Ndio.
Sasa ndipo wewe mwenyewe ndio umeamua. Sitaki kutumia lugha mbaya ya wapo watu wa pwani kwamba ushoga wa siku moja si ushoga, lakini sasa ukifanya mara ya pili sasa ndipo mazoea.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa hapo ndio kitu cha kwanza ambacho unaona sisi kama viongozi watu wanatuelewa vibaya kwamba tuna mvutano na waziri. Hatuna mvutano na waziri, na hata hangekuwa Joho angebaki Mvurya akaja na mwenendo huo huo, pia tungemuuliza maswali hayo hayo.
Mvurya. Ndio.
Wewe ni waziri kweli, lakini hizi zetu mbona hutupi? Ziko wapi ndio tuahidi zingine?
Okay.
Hilo ni la kwanza. La pili ambalo sasa pia tuna changamoto nalo ni kwamba hizi pesa zikichukuliwa, ile 70% ikienda kwa treasury, si ni pesa ya Kenya nzima, unaona, inafanya miradi, unaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi tulichangia pesa nyingi sana kupitia ule mradi.
Ule mradi ndio.
Hebu katika ule mgao wa ule mradi zimejenga barabara kwa Ndindi Nyoro, zimejenga barabara wapi, zimejenga barabara Western na nini. Hebu na sisi tuonyeshwe zile ambayo tuambiwe, mnaona hii barabara ilijengwa kwa sababu ya ile pesa ambayo ilitoka hapa kwenu. Huo mfano hatuna,
Kwa hivyo changamoto kikubwa ni kwamba mlituahidi hamkufanikisha.
unaona. Na ni sheria, sio kwamba waliahidi.
Sasa
It is in the Mining Act, it's law.
na pengine wewe kama kiongozi, unajua mimi huwa nasema kila siku as a leader there is the fourth power ambayo inaitwa the influence. What could make it difficult for the government to release the fund to the locals?
Mimi nitasema ni madharau tu. Because there is no need. This money is there, it was given, the law is clear. Inafika wakati unasema hata ingekuwa ni kwengine labda ingekuwa imepeanwa, lakini sisi kwa sababu labda kuna ile dhana ya kwamba watu wa pwani hawahitaji maendeleo ama hawezi kutumia senti. Because what is the reason? Sio loan.
Ndio.
Si loan kwamba inaenda kuchukuliwa tupatiwe, unaona. Sio tax ambayo inangojewa watu walipe. Ni pesa ambayo hata wakati basic wanao tulikuwa tukiwata wana up to date. This year we've given royalties to the government this money. Hii pesa inaenda treasury. This year ni hii. Our role ni kupeana kwa government. Serikali ndio ni igawanye.
Ndio.
Haitaki.
Katika Coast Parliamentary Group wewe ndio katibu kama sijakosea, Secretary General, katibu mkuu.
Yes, Secretary General.
Pengine katika wakati mnazungumza na serikali ama wakati mnafanya kikao na rais ambaye ni rafiki wenu kwa sasa hivi, nitasema rafiki wa jadi kwa sasa, mlianza naye kitambo, pengine mambo kama haya mumeyaguzia rais?
Sana. Kabisa. Tumeyazungumzia, wacha kuyagusa. Unajua kuna kugusa na kuyazungumzia hasa. Ukiona nazungumza hivi kwa uchungu, maanake nazungumza kwa uchungu, ni jambo ambalo tumelizungumzia. Na sina hasira na rais.
Ndio.
Rais anatupenda, ametusaidia. Kwa wakati huu tumepata miradi mingi kuliko wakati mwingine, lakini sisi viongozi pia tunajua. Unaona, unaweza niletea peremende, lakini wakati mwenzangu mmemletea keki ya chocolate, lakini mimi umenipa peremende, nitaramba, nasikia mswano lakini utamu, lakini nitauliza mbona mwenzangu lake keki, mimi ile keki hainifai. Kwa hivyo ametuahidi kwamba pesa itakuja.
Ndio.
Kuna wakati mpaka county government wakaeka kwa CIDP yao wakijua hiyo pesa itakuja miaka miwili iliyopita.
Itakuja.
Wakaahidi watu wengi tutafanya hapa panako, wanajua pesa itakuja.
Pesa itakuja.
Haikuja. Saa hizi baadaye kwa hii mambo ya finance bill, mambo ya corona nini, lakini hii ni pesa ambayo iko tayari pale. Kwa nini wakati ule ilipopeanwa haikutolewa?
Walipewa tayari
Na hatumlaumu rais aliyeko sasa. Ujue bezi imekuwa pale miaka 10 ya President Kenyatta.
ya President Kenyatta.
Wakati huu Ruto akiingia nilikuwa inatoka. Ilikuwa wana wind up.
But government is perpetual.
Sasa ndio nasema, lakini yule aliyoko pale ndio ana determine. Kwa hivyo sasa tuna imani kwamba rais aliyeko vile tunampenda na yeye anatupenda atatupatia. Lakini saa hizi msimamo wetu ni mbona msitupe basi angalau tukaenda tukawaambia wananchi wetu madini yatachimbwa, kuna watu wataondolewa. Unajua mtu akiondolewa mahali kwake mwenyewe amekaa pale kwa miaka sio rahisi. Lakini tumwambie mnaona sasa manufaa ya sheria vile ambavyo inafuatwa na ile hapo, hiyo missing link.
Okay.
Kwa hivyo hatuna ugomvi na waziri as a person.
Na waziri? Yes.
Ni mtu mzuri, yeye anafanya kazi yake vizuri, lakini tuna matatizo na utekelezaji Wa wizara na treasury katika ukija kwa hii Mining Act ambayo ndio iko na ni haki yetu, ni sheria, sheria ni lazima.
But Ndio. Ni lazima. Na hapa Matuga wananchi wana shida sana kwamba kuna wakati pia walikuwa na vita na kampuni moja ya simiti na walipelekeshana mpaka kotini. Mwezi mmoja uliopita kulikuwa na mapendekezo waweze kushauriana nje ya mahakama. Sijui kama walifaidika ama bado inaendelea. Ilikuwa ni vita kati yao na kampuni moja ya simiti, wakisema kwamba wali ndio.
Tuseme ni kampuni moja ya simiti. Huu Bamburi Cement ambayo ni jengwa pale kwangu, naweza kusema ni mradi wangu.
Ndio.
Wacha tu nijitwike hilo jukumu, kwa sababu wakati nikifanya siasa ya 2017 nilipata kuna shamba kubwa over 1000 acres pale Denyenye.
Ndio, ndio. Yes.
Denyenye Ng'ombeni, ukishavuka Likoni hapo tu before Magandia hapo on your left, wanaita Diani Estate.
Yes, yes.
Sasa watu wengi walikuwa nafikiria labda ni mzungu wa Diani ama wapi, but it's a name, it's a subsidiary company ya Bamburi, Diani Estate. Sasa nikamwambia wananchi katika zile dhuluma ambazo naziona ni kwamba hapa kuna shamba 1000 acres, hakuna mtu, hakuna nyumba, hakuna nini na haitumiki, hati ilipeanwa lease. Lease yake ya 1914. Kwa hivyo nikawaambia endapo mtanichagua, two things na waahidi.
Shamba ni la public ama la community?
Ni la Bamburi as it stands, kuanzia walichukua lease mwanzo ya 99 alafu akarenew baada ya 99 kuisha, so it's under Bamburi.
Bamburi, ndio. Lease, okay. Wakarenew, yes. Yes, yes.
Unaona? Nikamwambia mimi mkinichagua, sijui kwa nini viongozi wengine hawakuona hili, lakini mimi mkinichagua, two things will happen. Either watengeneze mtambo, si wao ni baadaye nishajua ni Bamburi, ili vijana wetu wanufaike, wapate kazi, maisha yabadilike, ama basi heri watugawanyie hili shamba.
Ajira, ndio.
Unaona?
Ndio.
Kwa hivyo tu nilipoingia 2017, 2018 nilifanya mkutano wa kwanza na the CEO wa Bamburi Africa Region.
Ndio. Ndio.
Wakati wa akiitwa, alikuwa is a Moroccan, eh? Unaona, alikuwa akiitwa Sadiki. Nikamtafuta akanipatia meeting Serena, tukakutana for breakfast meeting. Na tulipozungumza akaniambia, "Mheshimiwa, you've come at the right time, kwa sababu ni kweli ile shamba ni yetu na haijatumika kwa hiyo miaka yote, lakini malengo yetu ya kwamba tuwagawanyie haipo kwa sababu tuko tayari kujenga mtambo, na sababu ya kuwa hatukujenga mtambo miaka hiyo yote ni kwa sababu ya bottleneck ya feri." Unaona, kupitisha malori pale ya simiti na klinka na nini kutengeneza kule ni ngumu.
Ni changamoto.
Yenyewe tu magari ya kawaida yanakaa hapo masaa 3. Utafanya biashara gani kama lori zetu zitakuja zikwame pale kwa masaa 6, 7?
Ndio.
Lakini saa hii Dongo Kundu inaendelea kujengwa, ilikuwa haijamalizika.
Haija, ndio.
Kwa hivyo ikawa jukumu langu la pili nini? Nimuone rais, nihakikishe kwamba Dongo Kundu inaisha ili ile bottleneck, na ni vikao ambao tulifanya wakati akiwa deputy president. Nimshukuru tu kwamba hata wakati akiwa deputy president alikuwa ni mtu ambaye ungeweza muona. Katika kipindi changu cha kwanza mimi sikumuona Uhuru hata siku moja, nilikuwa namuona tu kwa runinga. Lakini deputy president nilikuwa nikienda kwake ofisini, na Mwenyezi Mungu akabariki, it's history now, Dongo Kundu imeisha, Southern Bypass imeisha.
Ndio. Iko.
Kwa hivyo akaniambia wakati huu sasa, now we are approving plans, we are sourcing, we are going to build the factory, forget about kwamba it's idle now nini. Sasa niliporudi kuwapatia huo ujumbe wale wenyeji wa Denyenye, and I went there with a lot of confidence like hura, nimetoboa, nimemoa watu wa Bamburi Cement wako hapo, county government iko, the county commissioner is there, I have good news.
Ndio.
Siasa ikaingilia, mi nasema tu ni siasa. Siasa ikaingilia, watu wakasema, na I wish ikifika wakati labda niwatafutie hiyo clip. It was very sad. One of the young men amekuwa incited, anasema, "Sisi mheshimiwa, ni nani alikuambia vijana hawana ajira hapa? Kuna siku ulishawahi kutuletea unga hapa hati vijana wamekosa kula. Sisi hatuna haja na kazi, haja yetu ni shamba yetu ifanywe nini?
Turegeshewe.
Igawanywe." Kwa hivyo mkutano ukaisha mavimavi, eh? Unaona, haukuwa na ukavurujika.
Ukavurugika.
Baada ya hapo ndio akafanya ile maandamano ambayo ulikuwa unalenga kwamba walileta hizo lalama. Sasa mi nikasema kama kiongozi nina maoni yangu na vile ambavyo unaona watu wangu wanaweza kusaidika, lakini kama wenyewe wana maoni tofauti, wacha mimi nikae kando, unaona ndio.
Ndio. Ukae kando. Lakini hautakaa kando manake wewe ndio mwanzilishi.
Lakini sasa unajua Under the Mining Act, you need what we call the CDSC, Community Development Agreement Committee, ambayo wale ni wale community ya pale wakubali wawe na committee yao, unaona.
Yeah. Wale wenyeji, ndio. Ndio.
Kwa hivyo tukawa tunaenda the Mining Act, nikaona hapo haiwezekani. Wakaenda kotini, umesema kwamba uamuzi wa koti ulitoa kwamba waelewane, na imani wameelewana, kwa sababu saa hizi si rais aliweza kushuhudia mkandarasi akitia saini kwamba mtambo ujengwe pale wa bilioni 32.
Nje ya mahakama.
Na hili ningetaka nilichukulie kwamba ni katika zile juhudi ambazo rais ako nazo kwa sisi watu wa pwani, kwa sababu sikumbuki, na nyinyi wanahabari mna kumbukumbu zaidi, kama kuna mradi wa 32 bilioni wa investment kwa pamoja ili kusaidia.
Ndio.
Mimi naangalia job creation kama upo isipokuwa.
Yes.
Kwa hivyo naweza kusema hata katika yale achievements zangu katika wakati wangu wa ubunge, kutoka naweza sema kutoka Kenya ipate uhuru ama kutoka Matuga ianze, hakuja kuwa na mbunge ambaye ameweza kuleta mwekezaji wa kima hicho katika eneo la bunge ama Kwale County kwa ujumla.
Ndio. Ndio. Eneo lake. Ndio. Bila shaka.
Lakini zile tetezi zilizoko na wananchi ukweli zipo, lakini hata hivi sasa na imani zitaweza kusuluhishwa na ule mradi upatikane, kwa sababu manufaa ambayo yatapatikana mimi kama kiongozi versus kugawanyia wale watu kila mtu 50 by 100 ama 100 by 100, in terms of economy yangu vile najua manufaa ya mtambo ni mazuri zaidi kuliko vile ambavyo wanahitaji.
So the lease is still active after the renewal.
Yeah, it's the renewed fund. Unajua saa hizi lease ni 33 years.
Okay.
So they have an inactive lease. That is why they want to invest. Kama ingekuwa haipo angeinvest kweli.
Okay, that is very right.
So hapa serikali imetusaidia mara mbili. Kwanza rais mwenyewe kuweka kwamba ule mwekezaji akubali alete mtambo pale. Pili, huku kutufungulia pia Dongo Kundu.
Dongo Kundu bypass.
Manake ingekuwa bado watu wanategemea feri, hawangeweza kuleta ule mtambo
That is very right. So tunakaribia kumalizia, tuguzie swala la ANC. Wewe kama naibu kiongozi wa chama hicho wa zamani, mambo yalikuwa mkapendezwa sana na utamu wa UDA, mkasema jamani, hatuna haja tuwe na nyumba mbili, tunaweza jiunga katika hichi ambacho iko tayari, tukae hapa ndani.
wa zamani.
Mahakama hivi majuzi inasema jamani, kumbe mlipitia mlango wa nyuma na ikafunjilia mbali mkataba ule. Sasa mtaregesha ANC ama tayari maji yamemwagika?
Unajua, kwanza nitarejea pale pale kwamba mahakama ina haki ya kutoa uamuzi wake, lakini ujue kwanza, kwa sababu mara nyingi hufanya makosa.
Ndio.
Unaona, katika sheria si wabunge tulijua pia mara nyingi hutoa uamuzi lakini ukawa na makosa.
Ndio.
Ndio maana kuna magistrate court, kuna high court, kuna court of appeal and finally supreme.
Supreme Court, yeah.
Huu uamuzi wao mimi na ukosoa kwa sababu ya kitu kimoja, na nilishughulika kuanzia mwanzo katika kukubali kwanza kuwa katika mrengo wa Kenya Kwanza. Mimi niliingia kama mbunge wa NC, lakini mrengo wa Kenya Kwanza ambao tulikuwa tuna mkataba na UDA.
Kenya Kwanza. Ndio.
Pili, kufikia wakati kwamba haina haja tuwe kwa mrengo, wacha tuvunje chama.
Chama.
Sasa uamuzi wao wanasema our merger, ule muungano wetu was unconstitutional.
Yes.
Lakini sisi hatukuwa na muungano, sisi tulivunja chama. Tulifanya taratibu zetu, tukafanya kuanzia NEC, NDC, tukaita delegates, tukaandikia Registrar of Political Parties kwamba tumefuata hii sheria, tunataka tuvunje chama. Registrar of Political Parties akatoa siku zile ambazo kama kuna mtu analalamika hakuna, akagazette kwamba UDA no longer exists.
ANC.
Sorry, not UDA, ANC.
Yes.
Sorry kwa hapo. ANC no longer exists.
Exist.
So us, we dissolved our party.
Party.
Initially we wanted to do a merger.
Yes.
Unaona? Initially tulikuwa na hilo wazo la kufanya merger kwamba tu UDA watoke, sisi tutoke, tuunde chama kipya.
Maji, yeah.
Hata tulikuwa tumesha just majina na logo pia tulikuwa shaanza kutengeneza za hicho chama kipya.
Kimoja. Ndio.
Lakini tukaona kitaleta matatizo mengi katika ile hali ya siasa vile ilivyo.
Ya kikatiba, ndio.
Sasa katiba inaruhusu, lakini badala ya kuchanganua ndani tukaona italeta mtafaruku.
Ndio. Oh, kabla siasa ya 2022, kabla uchaguzi, baada ya uchaguzi.
Baada ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi nazungumza tu wakati huu.
Ndio. Ndio.
Unaona, wakati ule ilikuwa ni coalition, lakini baada ya uchaguzi tulikuwa tunataka kufanya hiyo merger.
Ndio.
Hata ukawa badala ya United Democratic Alliance, why do we call United Amani Alliance?
Alliance.
Why don't you? Kwa hivyo tukawa tumefanya hivyo. Lakini hiyo sio iliyofanyika.
Ndio.
Iliyofanyika ni kwamba chama chetu tuli kidissolve. Na wakati chama chetu tulipo kidissolve, mimi kama mbunge wa NC, ndio hapa mahakama kama wanasikiliza wasome zaidi, nilikuwa na options tatu.
Ndio. Yes.
Sio kwamba chama chetu kilicho cease I became a UDA member automatically. Manake kama ni merger, mkiungana moja kwa moja mnakuwa pamoja. Lakini kulingana na taratibu tuliyoifuata, chama changu kilipokuwa sasa hakipo, nilikuwa na options tatu. Ya kwanza, naweza kubaki independent na nikaserve for the remaining part of my term, niwe sina chama kabisa, kulingana na vile tulivyofanya NC. La pili, nijiunge na chama chochote. La tatu ni kujiunga na kile chama ambacho mlikuwa na mrengo nao.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo mimi nili apply baada ya kuwa sasa hiyo kimekuwa gazetted kwamba hakipo. Kukawa na hiyo time. Na kama sikosei ni 90 days.
Yes.
Mtu amue atabaki independent, andikie registrar wa political parties kwamba mimi am now partyless, ama apply kwa chama anachokitaka, ama katika hivyo anavyovitaka aseme mimi nataka kwenda UDA. That is what I did. Sio kwamba automatically nilipelekwa UDA.
Okay. So you followed.
Kulikuwa na muda chama hakuna na sijajiunga, nikajaza form ya kuwa niwe member.
Okay. Yes. Yes.
Kwa hivyo upo uwezekano kwamba katika ya sisi ambao tulikuwa NC labda wako wengine hawaja join UDA na wako sawa kisheria.
Ndio.
Ni independent ama amejoin chama chingine chochote na yuko sawa kisheria.
Okay. Okay.
Kwa hivyo hapa mahakama ndio nikasema wao wana haki ya kuinterpret, lakini wakisema our merger was null and void, niliulizwa kwanzia jana, sasa itakuwaje? Nikasema from where I sit mimi sina shida kwa sababu hiyo merger mimi sikuingia kwa merger.
Yes. Wewe you dissolve your political party.
Nikabaki na three options na ni sheria.
Yes. Na ukachagua option ya tatu kuingia ndani
Nikachagua ya nikajaza fomu ya kuingia
chama cha UDA. Kwa hivyo sasa hivi wewe ni mwanachama wa UDA.
wa UDA.
Asante. Asante sana, tunazidi kuzungumza na Mheshimiwa Kassim Sawa Tandaza. Tunataka tuvuke, tubadilishe gia kidogo. Tuzame katika ukanda wa pwani. Siasa imeanza na niliona viongozi wengi hususan katika ambao wanaegemea upande wa waliokuwa katika chama cha ODM. Unajua sasa hivi ODM na UDA ni kitu kimoja, japo baada ya kuja kuwa na muungano maalum, lakini wanazungumza kwa lugha ya broad based government. Wanasema ni wakati wetu. Na wewe pia katika mazungumzo yako umesema kwamba ukanda huu umesalia nyuma kwa sababu ya kukosa viongozi katika meza kuu. Joho amejitokeza na anasema apewe ODM aweze kuongoza. Mwana ashakuwa na ana uwezo wa kuendeleza chama cha ODM iwapo atapewa. Na umuhimu itakuwa gani ukanda wa pwani viongozi wataungana ili kufanikisha maendeleo au kuchochea maendeleo katika ukanda huu?
Huu ni wakati mzuri wa viongozi wa pwani kuchukua nyadhifa katika ngazi za kitaifa.
Ndio.
Wakati mzuri kabisa, na naunga mkono moja kwa moja.
Ndio.
Hata ukitaka miguu pia nitaongezea mbali na mkono, kuona kwamba Joho anachukua uongozi wa ODM.
Ndio. Ndio.
Ijapokuwa sasa hapa lazima pia tuwafahamishe watu wetu, na wakati wengine watu huzungumza na hisia bila kuangalia sheria ama taratibu zile zinahitajika. Joho amekuwa deputy party leader wa ODM.
Ndio.
Alikuwa akitoka Raila ni yeye.
Joho.
Wakati huo mimi nilikuwa deputy party leader wa NC.
Ndio.
Alikuwa akitoka Musalia ni mimi.
Ndio.
Saa hizi tunavyozungumza tuna governor wa Lamu ni deputy party leader wa UDA ambao ndio serikali inayotawala.
UDA. Ndio. Chama. Ndio.
Kwa hivyo kihistoria, kwanza tushukuru serikali ya Daktari William Samoei Ruto kwamba kuna chama tawala kutoka ulimwengu uanze ambao deputy party leader anatoka pwani.
Ndio.
Halijawahi kutokea.
Ndio.
Tulikuwa na KANU, tukawa na NAK, tukawa na nini PNU, Jubilee, name it, hakujawahi tokea.
Jubilee, ndio.
Kwa hivyo ni mpwani. Sawa, maanake tunazungumzia swala la pwani. Mimi huwa sipendi sana kuzungumzia individual, mtu binafsi.
Ndio.
Alafu sasa ndio nikasema wakati mwingine watu wanaweka hisia bila kufikiria ni kitu gani inaweza kufanyika. Kisha akachaguliwa kuwa waziri wa nchi nzima.
Ndio.
Tumeanzia hapo, waziri wa uchumi samawati na madini, ambao pia nashukuru Daktari William Samoei Ruto kwa kumchagua, na nashukuru kufikia hiyo tajriba yeye Joho kwamba amefika kiwango cha kuchaguliwa kuwa waziri akitoka pwani.
Madini, ndio.
Unaona, hiyo ni kongole kwake pia, na nilimcongratulate, naendelea kila nikimwona nampatia kongole.
Ndio.
Lakini katika katiba ya Kenya, wakati umeenda kwa executive, huwezi kuwa kwa executive na ukawa kiongozi wa chama. Wakati Musalia ndiye alikuwa party leader wa NC, lakini wakati alipochaguliwa waziri ikabidi atoke kuwa party leader wa NC, ndio akamchagua Timamy akawa ndio party leader, mimi nikiwa deputy wake pamoja na wengine, kwa sababu ameenda kwa cabinet.
Party leader. Ndio.
Hali hiyo hiyo ndio Joho sasa alipochaguliwa kuwa waziri akabidi atoke kuwa deputy party leader wa ODM kwa sababu anaenda kwa executive.
Waziri.
Na kwa bahati nzuri pia mwenda zake Raila akamchagua governor wa Mombasa Abdulswamad Sharif. Ni viongozi wetu wa pwani, hatuzungumzi kichama.
Ndio.
Unaona, pia akamchagua na namshukuru mwenda zake kwamba badala ya Joho kuacha angechagua deputy party leader kutoka sehemu nyingine, lakini bado akamchukua kijana wetu hapa hapa pwani, governor wa Mombasa, akamfanya deputy party leader.
Leader.
Sasa hapa kuna masuala ya chama na masuala ya executive. Sasa ndio nikasema watu waondoe hisia. Saa hizi kuna mazungumzo ambayo chama cha ODM na chama cha UDA wanaanza mazungumzo, wakaona ni vipi wataweza kufanya kazi pamoja inapofika 2027.
Pamoja.
In fact najua Jumatatu pia kutakuwa na mkutano.
Ndio. Bila shaka.
No, unaona hilo najua, na ni mikutano ya, sio mikutano ya siri. Hatufanyi mambo usiku, ni mchana tutakuwa na mkutano wa masuala hayo.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Wakati ukisema ukimsingle out Joho kwamba ye ni waziri saa hizi, lakini awe kwenye, mlikuwa swali lako ni
Ilikuwa akuwe kama kiongozi wa chama cha ODM.
basi akiwa kiongozi ni asiwe waziri kulingana, maanake unajua hapa ndio nasisitiza wananchi waelewe, unajua tusiwe na hisia za kichama. Mimi kama kiongozi wa pwani napenda viongozi wetu wa pwani waendelee kuwa ngazi za juu.
Yako. Ndio.
Unaona, Abdulswamad deputy party leader ODM, Timamy deputy party leader UDA.
So ndio. UDA.
Unaona, ujue hawa hawako kwa executive. Siwezi kusema nataka Mvurya pia naye apatiwe cheo cha, because haiwezekani, sheria iko wazi. Sasa ikiwa yeye ni awe party leader wa ODM ama hata deputy arudi sasa, inamaanisha ni asiwe waziri.
Waziri. So yes.
Sasa ndio tunajiuliza,
Ndio.
yeye mwenyewe alikuwa deputy party leader, alipoambiwa utakuwa waziri akaresign, kuonyesha kwamba uwaziri ni mzuri kuliko deputy.
Aka resign, yes.
Je, inawezekana kwamba waziri kuwa aresign kuwa waziri arudi tena kwa deputy? Inamaanisha akiwa deputy inamaanisha pia Abdulswamad, maana yake hatuwezi kuwa sijui, mimi siko katika ODM, lakini je, itawezekana tuwe na deputy party leader wawili?
Ndio.
Ama hata inawezekana tuwe na party leader kutoka Mombasa na deputy wake pia naye kutoka Mombasa katika kichama. Anyway, hayo masuala ya ODM.
Ndio.
Lakini tatizo iliyopo ni kwamba ndio nikasema hata wale wabunge wenzangu kuna wengine wanazungumza na hisia sana. Na mimi huwa nawaangalia, kwani ni mapepo yamewashika? Manake wengi wamesoma, hata wanaozungumza na nawaheshimu.
Ndio.
Wamechanganyikiwa na wapi?
So
Wanamwambia waziri resign ama wanamwambia nini?
kwa hivyo kiuhalisia ni kwamba Joho hawezi kuwa waziri wakati huo akuwe kiongozi wa chama cha ODM.
Yeye mwenyewe aliresign, si alikuwa deputy, umesahau wewe ulizaliwa lini?
Na nafahamu vizuri aliresign mwenyewe alipochaguliwa kama waziri wa madini na uchumi samawati.
Na si aliresign mwenyewe? Sasa unamsikia Musalia akiongea mambo ya NC ama ya UDA ama ya Na yeye alikuwa party leader, naye pia akaresign, akajua huu prime cabinet secretary ni mzuri kuliko kuwa party leader wa ANC na hakuna sitaki kuzungumza.
Sasa ndio maana mimi nikawa nafikiria La hasha. Na pengine akaresign. Ndio. Perfect.
Sasa tatizo liko wapi?
A very good submission, eh? Now, maybe they want Joho to be like Moses Wetangula, the Speaker for the National Assembly, who still hold the party leader of Ford Kenya.
But the law allows him. Unajua Moses Wetangula is not in the executive. Unajua hii sheria, na sijui pia mfanye interview na wanasheria. Mimi si mwanasheria, lakini nimekaa na kidogo unajua ukisoma pia kidogo uelewa wako uko hali ya juu.
Ndio, yes. Yes.
Wetangula is not in the executive. Mimi I'm not in the executive.
We are in the another arm of the government, which is the parliament.
Naweza kuchukua position. Huh?
We are in another arm of the government, which is the parliament.
Yeah, we are in the legislature.
Yes.
Legislature, that's where parties are. Legislature, that's where politics is done. Executive, there is no politics. Unaona? Apart from the president and the deputy, wale wengine they are not supposed, manake wanahudumia watu wote, hawahudumii chama.
Wananchi. Chama, very good. Very nice submission.
Yeah, sasa mi sioni kwa nini hili swala linaibua hisia.
Sasa bila shaka nafikiri limeeleweka, na itakuwa pia italeta fikra kama kukua party leader.
Na mimi kwa bahati mbaya watu wengi unifikiria labda simpendi fulani ama napingana na fulani ama nini, but nafikiri usomi ama uelewi wangu labda uko hali, mimi hupenda kuzungumza mtu ukweli.
Ndio. Ndio.
Ukweli jameni ndio huu. Basi kama wale wenzangu wanaona lazima awe party leader wa ODM, tukabadilishe sheria. Wangeanza na mswada wa kubadilisha sheria kwamba anybody in the executive pia anaweza kuchukua party position, but currently it can't.
Party leadership, yes. It can't work.
Na sheria si ndio tuliunda.
Okay. Kuna vyama vingi ambavyo tuseme kwa mfano kama chama cha ODM. Msingi yake ni upande wa Nyanza. UDM msingi yake tutasema ni Mount Kenya na Rift Valley. Mambo tunaweka tu bayana. Ukanda huu umejaribu kukua na vyama vya chimbuko kutoka maeneo haya, lakini vimeshindwa kufua dafu. PA imejaribu wabunge watatu, MCAs kama 16, nafikiri pia ni hatua moja maridadi wameweza kufanya. Unahisi kwamba tukiweka fikra kwamba tukuwe na chama chetu ambacho kitatuongoza katika kupata nafasi ya kuzungumza mezani, itatusaidia kupamba maendeleo eneo letu, au tunaweza fanya urafiki na wengine na tuwe katika chama kikuu kama cha UDA na mambo yetu yafanikiwe?
Hamna bro, hatuwezi.
Kwa nini?
Tusisahau kwamba ukizungumzia Luo Nyanza, hiyo Western unaizungumzia ni Wajaluo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ukizungumzia Mrima ni Wakikuyu, ukizungumzia Wiper ni Wakamba, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini ukija Pwani, kwa bahati nzuri, mi sioni kama ni bahati mbaya, hii Pwani sio kama maeneo mengine, na ndio maana mimi katika kila wakati nazungumzia viongozi wa Pwani, sizungumzii kabila, sizungumzii nani wa Pwani, kwa sababu Pwani hii sio kama Mrima, Pwani hii sio kama Ukambani. Manake wewe mifano uliitoa ukiangalia ni chama kweli, lakini kina bezi yake ya kabila yake. Sisi hapa hatuna, hatuwezi. Kwa hivyo kuunda chama kimoja cha Pwani kitaundwa na nani ambaye aseme hiki changu sasa ndio cha Pwani? Kwa sababu umetanguliza kuna PAA, shirikisho, kulikuwa na CCU, vyama viko moja vimekuwa vyama lakini sasa ndio nikakwambia mimi sioni kuwa tutakuwa na chama kimoja cha wapwani, kwa sababu ile mifano ya ulioitoa hailingani na pwani vile ilivyo.
Umoja Summit. Ndio.
Hili jameni, ndugu zangu, nimeulizwa hili swali, Tandaza, tunajua wewe unazungumza vizuri, kwa nini msiwe na chama chenu cha pwani? Na nawaambia jameni, pwani sio kama Nyanza, pwani sio kama Ukambani. Hiyo ndio tatizo, kwa sababu sisi vyama hivyo mifano ni vya kikabila. Kwa mfano, yani ni kabila moja ndio inakuwa pale ndani, pwani haiko hivyo. Pili, matatizo yetu ya wapwani haitasuluhishwa na chama, na hapa hutoa mfano wa wenzetu wa Northeastern, hawa wa Somali. Ni sawa, hawa wenzetu wa Northeastern, hii kura iliyopita 2022 walikuwa chama gani?
Walikuwa UDA.
Wa Somali.
Walikuwa na UDM.
Aha, alafu haya.
Yes. So wakajiunga na serikali.
Sasa Wasomali wako wabunge wa ODM, wako wabunge wa UDA, wako wabunge wa ODM, wako wabunge wa chama chingine sijui kinaitwa nini Front, na MCAs wao, unaona, sikumbuki. Kwa hivyo wenzetu wa Somali Hawako chama kimoja, licha ya kuwa pia wao ni Wasomali, lakini wako chama kimoja.
Ndio.
Lakini wakati wana ajenda ya Northeastern, hebu angalia vile ambavyo wanakaa pamoja na kuzungumza mambo yao ya wapi? Ya Northeastern.
Ya Northeastern.
Wakati kuna ajenda, unaona, wakati huyu mwenda wazimu amesema Wasomali sijui ndio wameiba pesa Ulaya, sasa washikwe sijui waregeshwe wapi. Angalia pale, hata huwezi kujua wa UDM nani, wa ODM nani, wa UDA nani na nini, wanazungumzia mambo ya Northeastern.
Northeastern.
Kitu ambacho mimi napigania sana sisi ni sisi tujue as a region ni pwani, tuko na haki bila kabila, sisi ni wa pwani.
Yes. Wa pwani.
Wakati tunazungumzia maswala ikiwa ni ya ardhi, tunazungumzia kama watu wa pwani.
Wa pwani.
Wakati ni maswala ya ajira, tunazungumzia kama watu wa pwani. Wakati tuna maswala ya insecurity, ya ukosefu wa usalama, tunawazungumzia kama wa viongozi wa pwani. Lakini hii fikra ya kucopy paste kwamba na sisi tutakuwa na ODM yetu ya pwani ama tutakuwa na UDA yetu ya pwani, hamna, kwa sababu hatuko hivyo.
We are cosmopolitan.
Exactly. Ni kama Nairobi tu.
Asante.
Nairobi kuna wabunge wa UDA, kuna wabunge wa ODM, na hakuna wakati watakuwa Wiper, hakuna wakati watakuwa pamoja.
Wiper. Okay. That is very perfect.
Ni kama kusema sasa, kwani hao watu wa Nairobi wasiwe na chama chao? It can't happen. Mbona
Nairobi haina indigenous ama kuna indigenous?
Wamasai?
Ah, Kajiado. Sawa, sasa
Kajiado haiko Nairobi, lakini wako hapo mpakani wako.
wako mpakani na Nairobi. Sawa sawa na hapa Mombasa pia na Kilifi na Kwale.
Na Wakamba pia, Embakasi nini huko ni kwa Wakamba hiyo sehemu hiyo.
Pale Machakos. Ah, very true. Una maono ya kwamba siku moja panapo majaliwa, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, utakuwa gavana wa Kwale 2032.
2032 inshallah. Hiyo hata si siku moja tu, ujaliwa na uzima na afya, date ipo, tunajua kura itakuwa mwezi wa 8 tarehe ngapi, hapo nitakuwa gavana wa Kwale.
Asante mheshimiwa, mengi yako ya kuzungumza, lakini lazima tuuache muda wa kuongea mengine siku ingine, tusije tukamaliza kila kitu.
Yeah. Asante.
Kamera yako ndio hii. Kauli yako ya mwisho kwa wananchi wa Pwani, Kenya kwa jumla, hususan eneo la Matuga.
Kwanza eneo la Matuga na Wapwani. Nimezungumza kitu ambacho ningetaka nisisitize. Nafahamu kwamba kuanzia mwezi unaokuja kutakuwa na taratibu maalum za watu kuchukua vitambulisho.
Ndio.
Takwimu zilizoko sasa katika ukanda wa Pwani ni kwamba tuna over 2 million adults, milioni 2 ambao hawana vitambulisho.
Vitambulisho.
Na serikali itaanza hilo zoezi kuanzia mwezi ujao kufanya mobile registration units, kwa sababu saa hizi wanapeana vitambulisho lakini county headquarter. Mtu wa kawaida utapata county zingine kufika headquarter zaidi ya 1000. Unaona, mtu wa kibarua ya mjengo kweli atatafuta 1000 akatafuta kitambulisho na kila siku analipwa 600 na hiyo mahitaji yote.
Ndio.
Kwa hivyo ndio anabaki bila vitambulisho. Ndio ulikuwa unashangaa inawezekanaje mtu ana miaka 30 40 hana kitambulisho. The reality is that we have over 2 million adults in Coast ambao hawana vitambulisho. In my constituency I have the figure. Unaona, in my constituency I have the, in my county I have the figure, I can break it down to the constituency. Lakini county ya Kwale kuna adult 86,000 ambao hawana vitambulisho. Kwa hivyo kauli mbiu, tuchukue hii nafasi, tuchukue vitambulisho.
Lisho.
Pili, kuanzia mwezi wa 3 kutakuwa na mass registration ya kura. Hii registration ya kura ile iliyofanya ilikuwa kwa headquarter, watu wengi hawakuweza kwenda.
Ndio.
Lakini wale ambao wana vitambulisho hawajajiregister na wale ambao watakuwa wamepata wachukue fursa hiyo pia wajiregister, kwa sababu maendeleo ya kitaifa wakifanya planning huangalia pia hizi numbers.
Register.
Unaona, huangalia hizi numbers. Ni wangapi wako age group hii, ni mradi gani utapelekea. Lakini wakati hauko katika zile rada za kiserikali zinazotambulika, basi utakuwa na hilo tatizo. Mbali na kuwa tukiwa na azma ya si wengine viongozi kuendelea mbele, you need numbers. Politics is about numbers.
Numbers, very true.
Na numbers zitahesabiwa zikiwa kwenye debe. Pili, ambacho ningetaka kusisitiza ni msimu huu wa elimu, wazazi wajitahidi watoto waende shule, alafu wawe na maadili mema, kwa sababu pia tuna kidogo tatizo la nidhamu kwa vijana wetu. Serikali ya Daktari William Samoei Ruto Jumatatu hii inayokuja tutakuwa tunapeleka mkandarasi wa kujenga hostels ghorofa 7 Pale Kwale town, wacha na hiyo affordable housing. Na pesa hii imetoka kwa housing levy, for your information.
Yes.
Kwa sababu ya watoto wetu waweze. Kwa hivyo tuchukueni hizi nafasi, kwa sababu utakuta wakati mwingine nafasi zipo lakini hazituchukui. Kuna miradi mbalimbali, kuna Nyota program inaendelea pia tuichukue, kwa sababu sisi watu wa pwani lazima tuambianeni ukweli. Kunafika wakati nafasi ipo lakini madharau kidogo pia nayo tuko na mimi sitasumbuliwa, mimi sitapata, wenyewe wanajuana.
Ndio.
Kuna miradi ambayo imetengenezwa ambayo haina haja ya kujuana, ni wewe mwenyewe ujiweke mahali pale ambapo panastahili. Kazi majuu zipo tu, yani zile nafasi zote kwa wenzangu wa pwani na Wakenya kwa ujumla, ili tuweze kujisaidia.
Ndio. Ndio.
Na imani serikali iliyoko inatekeleza yale waliowaahidi. Sasa ni sisi nasi tuweze kuiunga mkono ili tuweze kupata yale manufaa.
Ndio. Asante.
Na kitu cha msingi, stability ya nchi muhimu. Tutamu ya Ruto iweko na viongozi wale ambao wanafanya vizuri waweko ili waweze kunawirisha zaidi.
Kujenga taifa.
Na kama ulivyotanguliza 2032, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia na uhai, gavana yuko hapa Tandaza kwa Kwale.
Asante. Ndio. Asante. Asante engineer. Asante sana msikilizaji na mtazamaji. Jina langu ni David Otieno. Imekuwa The Power Seat na mbunge wa Matuga Kassim Sawa Tandaza.